Naam, mpenzi mtazamaji, tunashukuru Mungu kwa sababu ametufikisha hapa siku hii ya leo, siku ambayo ni siku teule. Hii ni Hope TV Kenya ambapo tunasema look and live, yani tazama uishi. Na hiki ni kipindi chako cha Yesu Ndiye Njia, kipindi ambacho tunajadili hoja mbalimbali ambazo baadhi ya watu wamejaribu kuzikanganya ama pia zimewakanganya watu. Kwa hivyo hapa tunajaribu kwa uwezo wa Mungu kuzilainisha kwa mjibu wa maandiko matakatifu ya Biblia. Ni mimi wako Mwalimu Zablon Nyonje, na kabla tuendelee na kipindi, wacha niweze kufungua kwa neno la maombi. Baba wetu, katika jina la Yesu Kristo tunakuinua, tunasema unastahili sifa zote. Tunasema ya kwamba uinuliwe juu milele na milele, kwa maana wewe ndio unayetupigania vita zetu. Jioni hii ya leo namkabidhi huyu mtazamaji wangu mikononi mwako, na hata nasi hapa kwenye studio tunajikabidhi mikononi mwako, kwa sababu neno lako linasema pasipo wewe hatuwezi chochote. Baba, tunakutegemea hii siku ya leo. Nenda nasi, tupe ushindi, tupe nguvu za kuelewa neno lako na jina lako likaweze kutukuzwa. Naomba haya machache katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amina. Kwa hivyo mtazamaji wangu, nakukaribisha hii siku ya leo ili tuweze kujadili neno la Mungu. Na kama unavyoona kwa skrini yako, mada ya leo ni juu ya vyakula au chakula. Najua wengi kuna uwezekano mkubwa hujawahi sikia mada ya sambli hii. Kwa hivyo shukuru Mungu kwamba jioni ya leo tuko na hiyo mada, ila tu hatutakuwa tukionyesha jinsi vile vyakula zinapikwa, hapana. Ila tunataka tujue kwa mjibu wa maandiko matakatifu ya Biblia, na pia tutaangalia katika Qur'ani, je, ni chakula kipi ambacho tunastahili tule, chakula ambacho kinampendeza Mungu? Kwa maana baadhi ya watu wamesema kuna chakula halali, kuna chakula haramu. Sasa leo tunataka tujue hicho chakula halali ni kipi, lakini tutagusia baadhi ya vyakula haramu ili ukaweze kuvijua na kujiweka katika hali ya tahadhari ili usije ukavigusa. Kwenye studio jioni ya leo nimetembelewa na mwalimu ambao ana ueledi wa maneno, mwalimu ambaye Mungu amemteua na niseme akampaka mafuta kwa nguvu za Roho wake, si mwingine ila ni Mwalimu Shaaban. Wacha niweze kumleta kwako Mwalimu Shaaban.
Hey baba.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu apewe sifa ise.
Karibu sana.
Asante sana mwalimu.
Nimefurahi kukuona siku hii ya leo.
Nimefurahi pia kukuona ise.
Habari ya masiku?
Nashukuru Mungu anasaidia. Amen. Unakaa vizuri ise.
Nashukuru ni Bwana.
Napenda hiyo pamba, inaitwa pamba kiyoyozi.
Nakwambia unaanza kunifurahisha, usije ukanitoa kwenye reli mapema hii mwalimu.
Asante, nashukuru, nashukuru.
Lakini Mwalimu Shaaban, siku ya leo tunaongea kuhusu vyakula.
Naam baba. Naam.
Lakini kabla twende kwa somo, ningependa uweze kujitambulisha kwa huyu mtazamaji wangu, hasa yule asiyekujua.
Naam. Asante. Asante.
Umwambie jina lako, ikiwezekana mwambie imani yako, jina lako lilitoa wapi, kwa ufupi tu, ili wale ambao hawakujui waweze kupata ufahamu angaa kidogo.
Naam. Naam. Asante. Angao kiduchu.
Kiduchu. Naam.
Asante mtazamaji mpenzi, mimi naitwa Shaaban Brima au Mwalimu Shaaban Brima Abdallah, na nimeokoka. Mimi nampenda Kristo Yesu kabisa, ni Bwana na ni Mwokozi wa maisha yangu. Vile vile amenichagua, amenipaka mafuta kwa mchungaji. Ninachunga kanisa sehemu inaitwa Utawala, kanisa linaitwa House of Glory Blessed Church. Hapo ndo nachunga na namshukuru Mungu kwa neema yake. Bwana ni mwaminifu. Jina langu umesema ni linaleta utata kidogo.
Mtu akisikia Shaaban, naam.
Ni kwa sababu mimi nimezaliwa katika misingi ya dini ya Kiislamu. Nilizaliwa katika familia ya Kiislamu. Kisha baadaye nikakuja nikamkuta Yesu, akanipa uzima, akanipa uhai, akanifufua kutoka kwa wafu, akanifanya hai. Kwa hivyo si mimi ninayeishi, bali Kristo Yesu yuaishi ndani yangu.
Amen.
Na kazi zote ambazo nazifanya, nazifanya kwa jina la Kristo Yesu na kwa uwezo wa Kristo Yesu. Asante, nashukuru.
Mengi zaidi tutafahamiana tunapoendelea na makala.
Amina.
Asante Isa.
Nashukuru sana kwa kujitambulisha kwa njia nzuri ya namna hiyo.
Asante. Asante.
Sasa tukirudi kwa somo mwalimu, tunaongea kuhusu vyakula.
Naam baba, naam.
Na nyakati hii au wakati huu ambao tunaishi, kuna mambo mengi sana yanaongelewa kuhusu vyakula ambavyo labda tukipata nafasi tutaongelea, lakini pengine tu tuanzie hapo.
Naam. Kabisa. Naam.
Mbona tuongee juu ya chakula na chakula ni kitu gani?
Asante mwalimu.
Mhm.
Mpenzi mtazamaji au mtazamaji wangu, ni muhimu sana kuanza kuangalia habari na msingi wake. Leo vile mwalimu amezungumza kwamba tutaanza kuangalia kwa undani kidogo, na nashukuru vile ulizungumza si kwa mapishi wala hatuandai makala kwa ajili ya mapishi, bali tunaandaa makala kwa ajili ya kutaka kutambua vyakula ni nini au chakula ni nini, msingi wake ni upi, umuhimu wake katika maisha yetu ni upi, na kisha baada ya hapo tutatiririka katika sasa vina vya ndani vya kuangalia umuhimu wa vyakula katika maisha ya mwanadamu.
Mhm. Naam. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo jambo la kwanza tuanze na kujua chakula ni nini.
Naam. Mhm. Mhm.
Maana unapozungumza chakula ni rahisi kuchanganya. Chakula kwa mujibu wa kamusi ya Kiswahili,
Mhm.
zaidi ya mno nafikiri natumia ile kamusi ya Kiswahili haswa, ni kwamba chakula ni chochote kinacholiwa, na kula kwa maana hii kinatafunwa kisha kinamezwa, iwe kimepikwa, kwa kuchemshwa, kwa kuokwa, kwa kukaangwa, au kiwe ni kibichi, au ni mboga, majani, matunda, nyama au mchanganyiko wa vyote ambavyo vinatafunwa na kumezwa, hicho kinaitwa chakula.
Mhm. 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 Je, hata mizizi zinaweza kuwa chakula?
Hata mizizi, kuna mihogo na kuna viazi vya tamu na viazi vya kizungu.
Mhm. Mhm.
Yani mradi chakula, mradi hicho kinachozungumziwa kinaweza kutafunwa, kuwekwa kinywani, kitafunwa na kumezwa.
Mhm.
Sasa kuna vile vinavyoingizwa katika mshipa, vimefanywa kisayansi, vimeingishwa katika mshipa, haviitwi vyakula, vinaitwa dawa.
Mhm. Mhm. Vinakuwa sasa zinatoka kwa viwango za chakula.
Sasa inatoka kwa viungo vya vyakula, japo viungo vyake ni vyakula kama glucose na nini na nini, lakini ile ni dawa.
Mhm. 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 Sasa mwalimu, tukienda sasa kwa mada yenyewe sasa.
Turudi kwa mada sasa. Naam.
Je, hii mambo ya kukula baadhi ya watu wanaziita misosi.
Naam.
Haya mambo ya misosi Mungu ameyaongelea ama ni mabunifu yetu tu wanadamu?
Haya mambo mwalimu, nashukuru hayajaanza na mwanadamu.
Mhm.
Jambo la kwanza, mwanadamu alipoumbwa huko mwanzo, katika kitabu cha Mwanzo, huko ndiko uasisi wa misosi ulianzia.
Aha.
Huko ndio mwanzo wa chakula.
Mhm. Chanzo chake.
Chanzo cha chakula kiko katika kitabu cha Mwanzo.
Mhm.
Kwa hivyo kula vyakula au vyakula vyenyewe umri wake ni umri ambao mwanadamu amekwisha kaa duniani.
Mhm.
Yaani tangu mwanadamu anaumbwa tuna chakula kikaumbwa.
Mhm.
Kwa hivyo tukirudi nyuma, labda tuangalie katika maandiko matakatifu, isije ikawa mwalimu Shabana amekuja kwanza kufundisha magazeti.
Naam. Aha.
Mbona tuandike na mate wakati wino tayari upo? Na wino wenyewe ni wino uliokauka.
Iliyokauka. Naam, naam.
Sasa tuangie katika maandiko matakatifu, fungua kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza kabisa, aya 29 na 30.
Mhm. Naam,
Hizo ni aya hiyo ni ya moja, ya pili tunamalizia.
katika Mwanzo 1:29 hadi 30, yani Genesis chapter 1 verse 29 to 30, inasema hivi: Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote pia, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo chakula chenu.
Naam. Naam. Naam.
Mstari wa 30 unasema, na chakula cha kila mnyama na nzi na cha kila ndege wa angani na cha kila kitu kitambaacho juu ya nchi chenye uhai, majani yote ya miche ndiyo chakula chenu. Ikawa hivyo.
Sasa hapo Mungu anazungumza tangu mwanzo. Alafu ni jambo la kupendeza kwamba ameumba dunia, ameumba na mwanadamu.
Mhm. Mhm.
Sasa anampatia na maagizo ya vile atakuwa anashughulikia maslahi ya huo mwili aliyouumba.
Mhm.
Ikumbukwe ya kwamba mwanadamu ameumbwa kutoka kwa udongo. Yaani mwanadamu ameumbwa, mwanadamu ni kiumbe cha kiroho.
Mhm.
Unaelewa?
Naam.
Mwanadamu ni kiumbe cha kiroho. Hata katika uumbaji Nafikiri ni vizuri nizungumze hili kwamba alipoumba katika sehemu ya kwanza alisema na tumuumbe mwanadamu kwa sura na mfano wetu. Wakati alizungumza lile neno na tuumbe, tayari mwanadamu aliumbika. Unaelewa?
Naam.
Kule ni kuumba mwanadamu. Alafu katika sura ya pili akafanya mwili wa mwanadamu, udongo kwa mfano huu ambao tunauona. Manake mwanadamu wa kwanza mfano wake ni sura ya Mungu. Muonekano wake ni Mungu. Na Mungu ni nani?
Ni sura.
Si Mungu ni roho. Kwa hivyo alipozungumza tu mwanadamu yuko katika ulimwengu wa kiroho tu, lakini haonekani kwa sababu Mungu haonekani.
Hili ni jumba ama tuliite hema.
Sasa hii hema anakuja kuiumba, kuitengeza.
Aha.
Mwili wa mwanadamu haukuumbwa, ulitengenezwa kutoka kwa udongo. Anasema and he made. Akashuka akachukua udongo akafinyanga kimwili hiki na kikawa huo mwili umelala chini au una uhai. Kisha Mungu akamweka, akapumua, akachukua ule mwanadamu akampumua ndani ya ule mwili ambao umelala chini.
Hewa.
Sasa huu udongo ukawa nafsi iliyo hai.
Aha.
Sasa hii nafsi iliyo hai haili chakula kisichoonekana. Kwa hivyo kikatengenezewa kitu ambacho kitaweza kufanya hii nafsi iliyo hai, huu mwili ambao umetoka kwa udongo uweze kuishi.
Aha.
Kwa hivyo akatengeneza na akapanda miche, akapanda miti, akatengeneza matunda, akasema hapa kutoka kwa haya matunda mwanadamu atakula. Kwa hivyo mwanadamu akawa vegetarian right from the beginning, tangu mwanzo
Vegetation. Aha. Mwanadamu akawa
akawa vegetarian. Angalia hapa, akawa ni ukula matunda.
ujue. Kwa hivyo kwa mjibu wa hii aya inamaanisha kwamba mwanadamu ni anafaa kuwa vegetarian.
Kwa mujibu kusudi, wacha mwanadamu, soma hiyo aya vizuri.
Aha. Aha.
Mwanadamu akawa amepatiwa ale nini?
Ale miche, labda nisome katika
Isome tu taratibu, na mali kuna koma uweke koma.
Aha, inasema Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote pia, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo chakula chenu.
Naam, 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 naam. Kweli? Kwanza hapo ni kwa wanadamu, vitakuwa ndivyo chakula chenu.
Chenu, naam.
Hapana nyama hapo, hapana swara hapo, hapana mbuzi hapo.
Hajataja nyama.
Hapo mna matawi na matunda. Alafu si mwanadamu peke yake. Endelea hiyo aya usikie.
Katika ile mstari wa 30 unasema, na chakula cha kila mnyama wa nchi, na chakula cha ndege wa angani, na cha kila kitu kitambaacho juu ya nchi chenye uhai, majani yote ya miche ndiyo chakula chenu. Ikawa hivyo.
Sasa sikiza, hii ni mambo muhimu sana kuelewa tangu mwanzo, isipokuwa kuna mabadiliko na nitafika kwa mabadiliko. Lakini mpango wa kwanza kabisa, hata simba alikuwa anafaa kula nyasi. Si hapo umesoma?
Hivyo ndio maandiko yanasema.
Amesema na wanyama wote watambaao na watembeao na ndege wote watakula hicho chakula ambacho kimezungumzwa.
Hata ndege.
Ndio maana ndege wengi unawaona wanakula mahindi, wanakula matunda, nini na nini. Baadaye mwanzo mwanzo. Lakini kisha baada ya mambo haya, sura ya pili sasa mambo yanageuka.
Sasa kabla tufike hapo, ujue mwalimu, nyakati hizi ambazo tunaishi, tusije tukafichana kitu kinaendelea.
Naam. Naam. Asante. Naam, naam.
Wakati huu kuna habari hasa hapa katika taifa letu la Kenya, na si taifa letu la Kenya tu, karibu ulimwengu nzima.
Naam.
Nadhani umesikia habari za kansa,
Nasikia saratani.
saratani.
Naam.
Sasa baadhi ya
Ni swala ambalo lipo tunaliona, naam.
watu wameleta hoja kama hizi, wanasema watu wanakufa kansa kwa sababu ya kukula nyama, lakini wakikula maboga basi hawatapata.
Kwa sababu ya nyama.
Sijui unanifanya karibu najaribiwa kusema kumbe ni kweli, manake hii aya inasema hivyo.
Usio na wasiwasi.
Sijui kama una mtazamo gani kwa hilo, ningependa Aha.
Mwalimu, ieleweke kabisa kwamba kwa aya moja tusije tukafanya dini. Kwanza kwa aya moja lisije likafahamika jambo kwamba ndo ukweli, manake kanuni juu ya kanuni, sheria juu ya sheria, hili kidogo na hili kidogo, mchango huu na mchango huu, basi kanuni inakamilika na sheria Mungu inakamilika.
Naam. Amina.
Na maandiko yanasema kwa ushahidi wa mambo mawili, kwa watu wawili jambo lithibitishwe. Sasa huu ushahidi wa kwanza kwamba majani na mamboga ni chakula, ni chakula kizuri.
Ndio chakula asili. Aha.
Sio ndio chakula cha asili, ni chakula kizuri.
Lakini nadhani ngoja kidogo, ndio nataka nikuelewe sana.
Naomba unielewe.
Hapa Kwa mtazamo wa hili andiko, hicho ndio chakula asili kwa mwanadamu.
Naam. Cha asili. Naam.
Kwa hivyo hicho ndio mwanadamu anastahili ale na wanyama.
Na hata wanyama kulingana na ile andiko,
Kwa hivyo nyama kando.
kwa mujibu wa ile andiko, maana ni hatua baada ya hatua, taratibu.
Okay, sawa. Aha.
Unajua mimi ni mpenzi wa nyama, kwa hivyo taratibu.
Naam, sawa, acha niwe mtaratibu.
Japo sitetei hoja kwamba kwa sababu mimi ni mpenzi wa nyama, lakini ukweli ndio huo kwamba mwanzo kabisa Mungu amefanya ikuwe asili ya chakula chetu ni majani na matunda na mambo yanayotokana na miti.
Aha. Mhm. Mhm. Aha.
Sasa katika sura ya pili aya ya 15 na 17 tunaona cha ziada sasa.
Naam. Mhm. Mhm.
Ni safari tunatembea baada ya safari.
Naam. Nisome Mwanzo 2, umesema 15.
Inamsoma 15 na 10 aya 2 hivi nafikiri.
Inasema Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza.
Naam.
Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakin matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika.
Sasa hapo mwalimu na mtazamaji wangu, tunaingia katika awamu ya pili ya maelekezo ya vyakula.
Mhm. Mhm.
Mwanzo wamepatiwa majani na akaambiwa utakula hivi na hivi. Sasa aya ya pili tunaingia katika sehemu ya makatazo, kwamba matunda hayo si yote tena yanafaa kuliwa, kwa maana Mungu alikuwa anataka kuweka mipaka ya vyakula.
Mhm. Mhm.
Akamwambia utakula matunda haya na haya na haya, mengine haya utayaacha. Lakini sasa katazo hilo ndio likamuingiza mwanadamu katika balaa na purukushani ambayo ilikuwa si ya kawaida.
Mhm.
Mwanadamu akala yale matunda alikuwa amekatazwa asile.
Naam.
Sasa hilo jambo likaleta mfarakano duniani, ikawa sheria ya Mungu imeachwa. Kwa hivyo sheria ya chakula pia ikatupiliwa mbali, maana dhambi imetawala.
Mhm. Manake dhambi ikawa imeingia. Mhm.
Wakati dhambi imeingia katika maisha ya mwanadamu, huwa inapangua mpango halisi wa Mungu.
Mhm. Mhm.
Wakati kutotii sheria kunaingia mara moja sehemu, hata katika kampuni, basi inakuwa hata kanuni za kampuni zimevunjiliwa mbali.
Aha.
So Mungu akaamua akasema, basi lishakuwa limekuwa, yakimwagika hayazoleki.
Mhm. Mhm. Naam.
Na hilo halikusemwa leo, limesemwa mwanzo hata bila kuandikwa.
Mhm.
Akaenda katika sura ya 9 aya ya 3 ya kitabu cha Mwanzo na akazungumza maneno mengine ya ziada
Mhm. Aha. Labda nianzie mstari wa kwanza tuone vile inasema Katika Mwanzo 9, Genesis chapter 9, ujue kuna baadhi ya watazamaji wanalisema tukue tunasema na Kizungu ndio waelewe.
ili kieleweke vizuri. Asante, nashukuru.
Sasa andiko linasema hivi.
Genesis chapter 9 verse 1 to 3.
2 3 inasema Mungu akabariki Nuhu na wanawe akawaambia, zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi. Kila mnyama katika nchi atawaogopa ninyi na kuwahofu, na kila ndege wa angani pamoja na vitu vyote vilivyojaa katika ardhi na samaki wote wa baharini vimetiwa mikononi mwenu. Mstari wa 3 unasema kila kiendacho kilicho hai kitakuwa chakula chenu, kama nilivyowapa mboga za majani, kadhalika na wapeni hivi vyote, bali nyama pamoja na uhai, yaani damu yake, msile.
Maajabu ni kwamba hatuambiwi mambo yote, lakini kuna uwezekano, nasema tena kuna uwezekano.
Mhm. Mhm.
Kuna mambo yaliyo katika Biblia hayajafunuliwa, lakini tukisoma kanuni hii na kanuni hii tunaweza kuyaunganisha.
Mhm.
Inaonekana tangu kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mpaka kitabu cha Mwanzo sura ya 8, 7, 8, wanadamu walikuwa wanakula majani peke yake, walikuwa wanakula matunda peke yake, na wanyama kuna uwezekano walikuwa wanakula majani peke yake.
9 8, naam. Mhm. Mhm. Peke yake. Naam.
Lakini wakati huo dhambi imeingia duniani, mambo mengi yametendeka. Kwa hivyo kuna uwezekano kutotii sheria kulikuwepo kwa wingi. Kwa hivyo wanadamu wakamwasi Mungu kwa njia kubwa.
Mhm.
Lakini kwa maana mwanadamu alikuwa anatafuta jinsi, Mungu alikuwa anatafuta jinsi ya kumrejesha mwanadamu katika ushirika. Alitaka kuleta kizazi kipya cha kuleta utofauti na uokovu utokane kwa ile mbegu ambayo alikuwa amezungumza kitabu cha kwanza, mbegu ya mwanamke.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo akaondoa gharika, ikaja ikaondoa wanadamu wote.
What?
Sasa sura hii tunazungumza ni ulimwengu mwingine ulio na kizazi kingine.
Mhm.
Nuhu sasa anaambiwa kizazi hiki sasa chetu, sasa kizazi chetu.
Sasa, aha. Sasa kizazi hiki sasa kinapewa masharti.
Unaelewa? Kile kizazi cha mwanzo kimeenda. Ndio maana nimekwambia kanuni na kanuni nakuja. Sasa hapo ndio mimi mtu wa wanyama anaingilia, unaelewa? Mimi ndio hapo ndio mimi naingilia.
Naona uko unachagua maneno unaongea kimakini na kuelewa.
Samahani.
Naam.
Sasa kizazi hiki cha Nuhu ndio chetu cha baada ya gharika. Tukaambiwa sasa mnaweza, kama vile nilikuwa nimewapatieni majani na mboga na mizizi, sasa ninawaongezeni na samaki.
Majani, naam. Na nyama.
Si amesema samaki hapo?
Amesema samaki na nyama.
Na nyama
Kiwe chakula chenu.
kiwe chakula chenu. Sasa hapo tukawa tumeanza kula vyakula vya mchanganyiko, yani vyakula mseto. Sasa hapo na mimi simba wakaanza kula simba wenzake, yani swara na nini, yani nyama ikawa sasa ni chakula cha kawaida. Lakini mwalimu, mbali na kwamba tumezungumza mambo ya chanzo cha chakula, chakula hiki ambacho tunakizungumzia ndicho kimekuwa mwanzo wa dhambi.
Naam.
Chakula ndio kimekuwa mwanzo wa dhambi. Kwa nini somo hili ni muhimu kwetu? Somo hili ni muhimu kwa sababu mambo ya vyakula ndio dhambi ilianzia. Dhambi imeingia duniani kwa chakula.
Lakini mwalimu, kuna ile hoja ya baadhi ya watu wanasema kuna chakula halali na kuna chakula haramu. Sasa utafika huko, naam.
Nitafika muda usio mrefu. Ninalotaka kuvuta wazo kwa mtazamaji ni kwamba chakula ni muhimu. Ni muhimu kwa maana, ni muhimu na sehemu yake ni ya muhimu zaidi kwa maana ndio dhambi ikiingia duniani mwanzo iliingia na chakula. Umekatazwa usile hiki, umekula, ikawa dhambi. Jambo la pili, hiyo ni Mwanzo 3 sura ya kwanza. Jambo la pili, kuna bwana anaitwa Esau. Esau ni mzaliwa wa kwanza. Lakini tamaa ya tumbo na njaa na tamaa ya chakula ikamfanya akauza uzao wake wa mzaliwa wa kwanza kwa ndugu yake mdogo wake.
Kwa sababu ya chakula tu.
Chakula, mlo mmoja. Maandiko yanasema kwa mlo mmoja. Ukisoma katika Waebrania sura ya 12 aya 14, Hebrews chapter 12 verse 14, ukisoma mpaka hapo 17, utaona inazungumzia hilo swala.
Naam.
Kuonesha umuhimu wa chakula na sehemu yake katika maisha yetu, Biblia inatufundisha kwamba mtu asiyemcha Mungu ni kama Esau, kwa sababu ni rahisi sana wewe kuuza urithi wako kwa ajili ya mlo mdogo.
Na kweli katika Waebrania labda sijui tuisome, manake pengine tuisome
Nafikiri ni vizuri tuisome ndio kieleweke. Nisome mwalimu.
Ulisema Waebrania manake 12.
12, Hebrews chapter 12 verse 14.
Jue saa zingine Bible hujazoea na mambo yake. Hebrews chapter 12, Waebrania 12 kuanzia 14, maandiko inasema, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayeuona Bwana isipokuwa nao.
Naam. Naam. Naam.
Mkiangalia sana mtu asipungukiwe neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua, na watu wengi wakatiwa unajisi kwa hilo. Asiwepo mwasherati wala asiyemcha Mungu, kama Esau aliyeuza urithi wake wa mzaliwa wa kwanza kwa ajili ya chakula kimoja.
Naam. Andiko linasema mtu asiyemcha Mungu anafananishwa na Esau ambaye aliuza urithi wake kwa chakula kimoja. Kwa hivyo mtu yeyote ambaye hamchi Mungu anafananishwa na mtu ambaye ashauza tayari urithi wake.
Kimoja, naam. Unanifanya nafikiria, je, chakula ni bora kuliko kumcha Mungu?
Unaelewa? Sasa hilo ndio swali inafaa tujiulize. Kama chakula ni bora kuliko Mungu, basi itakuwa tatizo kubwa, kwa sababu inatakana Mungu awe bora kuliko chakula.
Ujue kuna msemo wa huko kwetu unasema ya kwamba chakula kinaweza kupeleka mahali mama yako alizaliwa. Kwa sheria aliuliwa, samahani. Labda
Sasa naomba useme na lugha ya nyumbani ndio kieleweke.
lugha ya nyumbani watu hataielewa, lakini sehuria sinyara huira mama uwerwa. Umeelewa?
Orio hapo kabisa.
Asante. Naam. Kwa hivyo kuashiria tu kwamba chakula ni kitu cha muhimu zaidi.
Yes. Naam.
Na kweli hata kwa taifa letu la Kenya chakula ni kitu cha muhimu.
Chakula ni muhimu, chakula ni muhimu.
Saa hizi watu wanaongea kuhusu food security.
Ikikosea.
Mpaka kuna siasa ya mahindi, lazima ziletwe. Wengine wanasema mahindi ziko Eldoret, mbona tusitumie zile? Lakini cha muhimu tu inaashiria chakula ni jambo la muhimu vile umesema mwalimu.
Mwalimu, si tu taifa letu, lakini hata tukiingia katika maandiko ya Biblia utafika sehemu, mathalan Wafalme wa Pili, kuna hadithi sura ya 6 nafikiri kama sijakosea, utaangalia uniambie.
Naam.
Nafikiri sura ya pili, Wafalme wa Pili sura ya 6
Yes. Ile habari za Ben-Hadadi wa naam, naam.
yes, Ben-Hadadi mfalme wa Samaria. Njaa imeingia Samaria. Samaria imekuwa na njaa kubwa sana kiasi cha kwamba wamama wakasikizana kwamba manake tutakufa na watoto wetu hawa hawatatufaidi tukiwa tumekufa, tuchinje wa kwako tukishamaliza kula.
Tumule.
Hiyo ni adha ya njaa, hiyo ni adha ya njaa, umuhimu wa chakula.
Ujue kwa hiyo habari za Samaria, kabla umenikumbusha hiyo hadithi vizuri, kabla ufike hiyo habari za huyu mwanamke, wanawake kusikizana, tutamla mtoto wangu leo, kesho, ingaje ukisoma kuna mmoja aliruka mwenzake, lakini ukisoma mbele yake kabla ufike hapo, hadi mavi ya njiwa, maandiko matakatifu ya Biblia yanatuambia ya kwamba ilikuwa na bei ghali sana, kiwango kwamba kakibaba kadogo kalikuwa kanauzwa kwa bei kubwa.
Alafu kisha baadaye wa kwako. Naam. Kwa bei kubwa sana.
Na tena maandiko yanatuambia pia kichwa cha punda kikawa cha dhamana sana. Unamchinja punda, kabla mle nyama ingine mnaanza na kichwa, lakini kikawa bei ghali.
Kichwa kwanza.
Lakini cha muhimu nadhani ujumbe ni kwamba chakula ni cha muhimu.
Kuna visa vingi vya kutisha mwalimu, vinaonyesha kwamba chakula ni sehemu ya muhimu sana ya mwanadamu. Sasa kuna somo linaitwa anthropology ama anthropolojia kwa Kiswahili. Ni somo ambalo linashughulika na tamaduni za watu na maisha yao, vyakula vyao, kulala kwao, kuamka kwao, maisha yao, lifestyle za watu na culture zao. Hilo somo linaonyesha kwamba chakula ni sehemu ya muhimu sana katika culture za watu, katika tamaduni za watu. Kwa mfano hapa nchini Kenya, kwa mathalan nikitumia makabila ya kwetu, maana ndio nayafahamu. Umezungumza kwa lugha ya mwanzo, lugha ya mama ya mwanzo. Chakula cha hawa watu wanaotoka
Naona penye unaelekea. Aha.
ni sima, yani ugali na kuku.
Naam.
Kwa hivyo nikiingia katika mkahawa nikasema nipe ugali nyama, nani kuku ugali, mtu anakuangalia anasema kwani wewe ni Mluya?
Wewe ni Mluya, ehe.
Unajua, kwa sababu tamaduni, yani tumekubaliana kwamba chakula hiki ni cha hawa watu.
Zinaambatana, ehe. Ama ukisema nileteni mdhokoi, mtu anakuuliza, we kwani we mimi ufikiria we ni wa huku, kwani we nyumbani kwani ni Ukambani wapi?
Wewe ni nyumbani ni Ukambani ya wapi? So hizo ndizo utaulizwa.
Aha.
Ukisema nipatie matoke, unajua wewe kwani ni Nyamira ya wapi?
Aha.
Unajua sasa kuna vile kunakuwa, kwa sababu chakula ni sehemu ya muhimu sana katika maisha ya wanadamu na ni tamaduni.
Naam. Naam.
Sasa umuhimu wake unaonekana pale ambapo Mungu anaanza safari ya wokovu. Hapo ndio umuhimu wa chakula unaonekania.
Yaani wokovu unashikanishwa na chakula kwa njia gani mwalimu?
Ndio nataka sasa, na hapo sasa ndo leo tunataka tuzame mbali na kuzungumza kuhusu halali na haramu ndani ya Qur'ani na ndani ya Biblia, mbali na kuzungumza habari za kuchinja na kutochinja, maana ya vyakula, nataka tuzame tuangalie madini ya ndani zaidi ya vyakula.
Naam, wacha nirudi kwa mtazamaji wangu. Mtazamaji wangu, tunashukuru kwa kuweza kujumuika na sisi siku hii ya leo, na hasa tunapoongea kuhusu habari za chakula. Ningependa sana uweze kuwa sehemu ya hiki kipindi, uweze kujumuika na sisi kwa kututumia ujumbe mfupi katika 22232 22232. Utupe maoni yako kuhusu habari za chakula. Tayari tumeona ya kwamba mambo ya chakula ni Mungu mwenyewe alianzisha kwa sababu ya faida yake kwetu sisi. Lakini tunajua kuna baadhi ya vyakula ambavyo kwa mjibu wa mafundisho ya hapa na pale zinasemekana ya kwamba zinakubalika na kuna zingine hazikubaliki. Mpaka imeelekeza watu kwamba hata nyakati hizi ambazo tunaishi, ukienda kwa masupermarket, ukienda sokoni, unapata kitu kimeandikwa halal. Kama hakijaandikwa hilo jina, Unaambiwa hakistahili. Mpaka kuna watu, kuna bodi imeundwa kwa ajili ya kuangalia vitu hivyo. Kwa hivyo jioni ya leo tunataka tujue mbivu na mbichi ni ipi. Lakini upande wako tutumie ujumbe mfupi kwa hiyo namba ambayo unaiona kwa screen, au pia unaweza changia kupitia ukurasa wa Facebook. Tafuta tu Hope TV Kenya, ama kama tayari umelike hiyo page, moja kwa moja tuko live mahali pale, unaweza tuma mchango wako pia kupitia kwa huo mtandao. Nikirudi kwa mwalimu.
Naam baba.
Mwalimu, ni kwamba kwa mfano tayari naona jumbe fupi zinaingia hapa.
Naam.
Mmoja anauliza, je, kukula nyama ya nguruwe inaweza kuleta kansa? Mnaonaje? Huyu ni Beth akiwa TRM. Sasa hizo ni mojawapo ya zile hoja tayari ujumbe ambao unaingia.
Asante.
Na kama umesikia analenga nguruwe, sijui mbona nguruwe. Lakini sasa tukirudi kwa hilo swala, je, kuna vyakula halali na visivyokuwa halali, na ni wapi katika maandiko matakatifu tunapata hilo?
Naam. Asante dada Beth, kwanza nakushukuru kwa kwenda mbele, manake inaonekana Roho Mtakatifu yazungumza kwa njia kubwa na kwa njia ya upana sana. Hiyo ndio sehemu ambayo nilikuwa nataka nishughulikie. Kuna halali na halali na haramu.
Haramu.
Kama vile umesema, ukienda katika maduka yetu ya jumla utaona nembo katika baadhi ya bidhaa. Kwanza siku hizi ni bidhaa karibu zote, takriban zote, hata chumvi nimeona juzi, mimi nimeona
Naam. Ya, mtu aliniambia hata chumvi inaandikwa ati hii ni halali.
mafuta ya kupikia utaona katika container halali na haramu, mambo kama yale.
Aha.
Sasa sheria kuhusu vyakula, yani kuonesha kwamba chakula hiki ni halali na hiki ni haramu, haikuanza jana. Haikuanza jana.
Lakini mwalimu, haikuanza jana, sheria haikuanza jana.
Naam.
Ujue kitu ambacho kinanishangaza tukiongea ukweli wa mambo vile ulivyo katika maeneo tunayoishi, tuko na vichinjio.
Naam. Naam.
Unapata kichinjio lazima mtu wa dini fulani tu eti ndiye achinje ndio ikuwe halali. Ya, asipochinja basi inakuwa ni haramu. Maswala kama hayo kwa mtazamo wa maandiko matakatifu ya Biblia au kwa mtazamo wa Mungu, iwapo nitaiweka hivyo, msimamo ni upi wa kisawasawa?
Kabla sijanukuu andiko lolote, naomba nitoe msingi wa mambo haya.
Naam.
Mungu alikuwa na mpango wa uokovu na akaanza kupanga jinsi anaokoa mwanadamu.
Aha.
Na mwanzo amezungumza na mbegu ya mwanamke. Nataka utilie mkazo huko. Sasa mbegu ya mwanamke imehifadhiwa, lazima ihifadhiwe. Ihifadhiwe mpaka ije kutokea. Na Mungu akachagua taifa la Israeli kwamba hapo ndo ile mbegu ya mwanamke itatokea ambaye ni Kristo Yesu.
Amina.
Sasa akawa katika kuhifadhi kile kizazi akaweka sheria katika kitabu cha Walawi sura ya 11 aya ya kwanza. Utaona sheria ya vyakula ambavyo havifai kuliwa, wanyama ambao hawafai kuliwa na wale hawafai kuliwa. Nafikiri unapoenda hapo 11 aya ya kwanza tu, aya ya kwanza tu.
Mambo ya Walawi 11, naam. Inasema Bwana akanena na Musa na Haruni na kuambia, neneni na wana wa Israeli mkiwaambia, wanyama hawa ndio wanyama wenye uhai mtakaowala katika hayawani wote walio juu ya nchi.
Naam. Naam. Sasa tayari tu ufungue katika Kumbukumbu ya Taurati 14 ukae hapo.
Kumbukumbu la Torati.
Mungu akanena na Musa na Haruni akawaambia, wanyama hawa ndio wanyama ambao wanafaa kuwa halali kwenu kuwala. Sasa wanyama hao wanaorodheshwa baadaye. Lakini kabla hatujafika katika Kumbukumbu ya Taurati, kabla hatujafika katika Walawi, turudi katika mambo ya mwanzo. Mungu amechukua taifa dogo ambalo ni wafugaji. Maana Yakobo alikuwa mfugaji. Unakumbuka ametoka kwa Laban, ametoka na wanyama wengi, ameongezeka sana. Kwa hivyo Israeli ikawa yeye ndiye anaitwa Yakobo. Yeye ni mfugaji. Na Mungu akajua kutoka kwa ili taifa la Israeli ambalo babu yao ni Ibrahimu, nilikuwa nimeahidi kwamba nitamfanya kwamba awe taifa, nitawahifadhi. Kabla hajaandika hii sheria, akatenda tendo la kuwahifadhi. Akatuma ili taifa Misri. Akatuma Yakobo Misri. Na Yakobo ni mfugaji wa Misri, hawatangamani na wafugaji.
Hiyo ni hekima ya Mwenyezi Mungu.
Mhm.
Wamisri hawatangamani na wafugaji. Kwa hivyo waliposhuka Misri wakawa ni watu ambao wanadunishwa, na ndio maana wakafanyika watumwa, kwa sababu ni wamedumishwa na hawafai kuungana pamoja ile taifa. Hekima ya Mungu ni awahifadhi wasije wakachafuliwa na tamaduni na mila zao.
Wakachanganyika.
Na kwa sababu chakula kinafanya watu wanachanganyana, ikawa wale watu ni wafugaji kwanza.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo wa Misri watawaona kama watu wachafu, watu wasiofaa, watu wamedumishwa, wakawaweka katika utumwa, wakawatenga.
Mhm.
Kwa hivyo ndani ya Misri ikawa wanajipikia vyakula vyao na wanaishi bila sheria ya kunenwa.
Mhm.
Baadaye wameondolewa katika ile tamaduni, na ujue walihifadhiwa.
Mhm.
Hakuna Mwisraeli aliolewa na Misri na hakuna Misri aliolewa na Mwisraeli kwa wakati ule kama taifa.
Mhm.
Walikuwa wenyewe wakaongezeka, wakawa taifa kubwa. Mungu akaja akawakomboa. Baada ya kuwakomboa, anawaleta nchi ya Kanani. Nifuate vizuri.
Mhm.
Akiwaleta Kanani, amejua kuna Mkanani. Mkanani yuala nguruwe, maana hana sheria.
Mhm.
Hana sheria. Mkanani yuala bata, ana sheria. Wao wanaishi Wahiti, Wahivi, makabila yote yaliyokuwa katika ile nchi. Akajua hapa wakiingia watachanganyika, taifa hili litachafuliwa.
Lakini
Sasa akaamua,
nakupata, lakini mwalimu, mimi nakurudisha tu hapa kwa kumbukumbu.
naam,
Mbona ukatoa Kumbukumbu la Torati?
naomba ikae kiporo, naingia sasa hivi.
Mhm. Mhm.
Naingia sasa hivi. So alipoamua kwamba hawa watu wakiingia hapa watachafuliwa, ile nchi imejaa mataifa mengine, akajua wataondolewa mataifa, watawapiga mataifa waondoe, lakini kuna wa mataifa tano waliobakishwa ya Wafilisti.
Asante. Mm.
Kuna mataifa tano walibakishwa wa kuwafundisha wale wana wa Israeli ambao hawakujua vita vya Kanani.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo hao watachanganyika na wao. Akasema na dawa ni kuwazuia vyakula vyao.
Mhm.
Huwezi kuoa mwanamke ambaye chakula chake huli, akupikie vyakula vyake na wewe huli.
Ni tofauti. Mhm.
Kwa hivyo mila huchanganyika na mila nyingine kwa vyakula.
Mhm.
Unaelewa?
Naam.
Kwa hivyo Mungu akasema sasa nitawazuia vyakula. Twende kumbukumbu sasa tuone ni vyakula vipi vilivyozuiliwa ama ni nyama gani zilizuiliwa.
Naam. Ulisema kumbukumbu ngapi? 10.
14 soma 1 alafu
Mhm. Kuanzia 1 inasema, ninyi mmekuwa wana wa Bwana Mungu wenu, msijitose miili yenu wala msifanye upaa katikati ya macho yenu kwa ajili aliyekufa, kwa kuwa u taifa takatifu kwa Bwana Mungu wako, na Bwana amekuchagua kuwa watu wake hasa kuliko mataifa yote yaliyo juu ya uso wa nchi.
naam. Tuendelee. Umeona kusudi ambalo limefanya watengwe? Ni taifa takatifu.
Sasa nakuelewa. Naam.
Tuendelee.
Mstari wa 3 nasema, usile kitu chochote kichukizacho.
Naam.
Wanyama mtakaowala ni hawa: ng'ombe na kondoo na mbuzi, kulungu na paa na kongoni na mbuzi wa mwitu na paa mweupe na pofu na mbuzi wa mlima na kila mnyama aliyepasuliwa ukwato akapasuka ukwato wake zikawa mbili, naye ni mnyama mwenye kucheua akatafuna tena.
Naam.
Katika wanyama wote ndiye mnyama mtakayemla, lakini hawa msiwale katika wale wenye kucheua.
Naam.
Na hao waliopasuliwa ukwato, ngamia na sungura na kwanga, kwanga sijui ni kwanga, sijui kwanga ni nini, kwa kuwa hucheua lakini hawakupasuliwa kwato, ni najisi kwenu.
Kwanga, kwanga. Naam.
Na nguruwe, kwa kuwa amepasuliwa ukwato lakini hacheui, huyu ni najisi kwenu, msile nyama zao wala mizoga yao msiiguse.
Sasa hili ndilo andiko. Hapa wanakatazwa wale wanyama ambao hawatakula. Unasikia nguruwe ametajwa, unasikia wanyama ambao kwato zao hazija katika mara mbili hawacheui, mambo kadha wa kadha. Ngamia amekatazwa humo, hafai kuliwa, mambo kama yale.
Naam. Ujue nacheka, nguruwe huleta maneno.
Ikaendelea mbele.
Naam.
Ikaendelea mbele, nitafika sehemu ya nguruwe. Ikasonga mbele, mpenzi mtazamaji, Mungu awahifadhi. Kwa sababu gani alikuwa anazungumza hivyo? Aya 21 nisomee sasa.
Aya 21 inasema hivi: msile nyamafu yoyote, waweza kumpa mgeni aliye ndani ya malango yako ili apate kula, au kumla mtu wa mataifa, kwa kuwa wewe utaifa takatifu kwa Bwana, kwa Bwana Mungu wako. Usimtokose mwanambuzi katika maziwa ya mamaye. Inaishia hapo.
Nyinyi ni taifa takatifu.
Takatifu.
Hiyo ndio kusudi ambalo nataka nikuoneshe. Kwa hivyo taifa takatifu limehifadhiwa kwa ajili ya kubeba kizazi cha wokovu.
Amin.
Nikizungumza mambo ya chakula sizungumzi tu kwa sababu ya halali na haramu. Nazungumza, nataka nikulete mahali wokovu upo na sehemu ya chakula katika wokovu wetu.
Lakini mwalimu, ili nikuelewe vizuri, kwa hivyo kwa ufupi tu aya hizi, manake kwa mfano mimi Mkristo mzuri, muumini mzuri, nafata maandiko yalivyo.
Naam, samahani.
Kwa hivyo haya maandiko uliyoitoa, moja ukaitoa katika Mambo ya Walawi 11 na Kumbukumbu la Torati 14, tunaona kuna vyakula ambavyo tunastahili tuvile na vyakula ambavyo hatufai.
Naam. Naam. Tustahili nyama ambazo tunastahili kula.
Wengine wanaita haramu na halali.
Naam.
Ujue bila kudanganya, mimi kidogo nguruwe hunishinda kula, lakini nishawahi mla.
Naam.
Je, wakati nilimla nilifanya dhambi? Manake hapa andiko limekataza.
Usiwe na wasiwasi, ndio maana nataka mtazamaji akae mahali yupo, usiondoke, mimi nafika hapo, manake mimi wanataka taratibu. Nafika sasa hivi hapo. Muda usio mrefu sasa hivi. Sasa tulia. Wewe kwanza wewe ni mgonjwa wangu. Na najua dawa yako haswa ni gani.
Umekuwa daktari sasa.
So nishakuwa daktari wako.
Sawa daktari.
Sasa mwalimu wangu.
Naam. Aha.
Haya masharti na hizi kanuni zilikuwa zinatolewa kwa, kumbuka,
Ifa.
taifa la Israeli, na nimekuambia ni kwa ajili ya kubeba mbegu ya wokovu. Na wokovu huo ukija sasa, kuna hatua ya pili ambayo tunaingia, kwa sababu Mungu hufanya mambo hatua baada ya hatua. Wewe unataka mtoto azaliwe ana meno?
Haiwezekani.
Unataka mtoto wako azaliwe kesho ana graduate?
Itawezekanaje?
Mpaka tuende taratibu. Sasa hivi ndio nakupeleka.
Asante.
Sasa kwa ajili ya jibu lako, vyakula hivi, je, ulikula nguruwe, ulifanya makosa na nini nini? Tuende katika Wakorintho wa kwanza nikupatie jibu lako. Hiyo ndio hiyo inaitwa intravenous. Ni ile shindano ya mshipa. Wakorintho wa kwanza 8:8.
Wakorintho wa kwanza 8:8. Na kweli wewe ni mwalimu, ni daktari. Hiyo intravenous sina habari zake kabisa.
Asante.
Naam, Wakorintho wa kwanza 8:8.
Asante, usiwe na wasiwasi.
Maandiko matakatifu yanasema hivi katika 1 Corinthians chapter 8 verse 8 ya kwamba iko wapi vile?
Naam.
Aha, ndio hii. Lakini chakula hakituhudhurishi mbele za Mungu, maana tusipokula hatupunguziwi kitu, wala tukila hatuongezewi kitu. Lakini angalieni huu uwezo wenu usije ukakwaza wale walio dhaifu.
Sisi ni watu wa mataifa.
Aha.
Wakati huo sheria ile ilikuwa ituhusu. Sasa sheria inayotuhusu ni hii ya Wakorintho wa kwanza. Unaelewa? Ile ilikuwa ni kwa ajili ya taifa la Israeli, na Israeli ikahifadhiwa salama. Yesu Kristo akazaliwa katika taifa la Israeli, na maandiko yanasema kwa maana uokovu unatoka kwa Wayahudi.
Sasa mwalimu, lile andiko halina maana, tusile nguruwe, tusile zile zimetajwa tajwa.
Unaelewa? Nimekuzungumzia kuna sheria ngapi?
Mbili.
Katika sheria za Mungu kuna sheria mbili. Imegawanwa katika sheria mbili, na naomba mtazamaji unielewe vizuri. Kuna sheria za Musa ambazo alipatiwa kwa Israeli taifa, na kuna sheria za Mungu kwa mataifa yote mpaka hii yetu. Sheria zile ambazo zimewekwa kwa ajili ya mataifa yote ni amri 10 za Mungu. Hizo ni za kila mtu. Na ile sheria ya Musa aliyopewa ni kwa ajili ya taifa la Israeli kwa wakati ule na kwa kusudi hilo na kwa wakati maalum. Unaelewa? Yesu Kristo alipokuja alisema, msizani ya kwamba nalikuja kuitangua Taurati wala manabii, bali nimekuja kuitimiliza. Sio Taurati sio mambo ya Taurati ya Musa. Kuna Taurati ya Musa na kuna Taurati ya Mungu. Tunaelewana? Kuna sheria ya Mungu na ya Musa. Tuelewane mwalimu na mtazamaji wangu. Ya Musa ni ile mambo ambayo Musa aliambiwa kwa taifa la Israeli. Sheria ya Mungu ni amri 10 za Mungu. Ziko hapo na hazibadiliki, ni universal. Usiue, usiue. Usizini, usizini. Usitamani mke wa jirani, usitamani. Yale ni mambo yapo. Lakini kuna sheria ambazo zilipatiwa Israeli ilihifadhiwe kama taifa. Mambo yale ndio Yesu anakuja kusema, mimi sikuja kuitangua Taurati, ni ile amri 10, usiibe, nimekuja ndio nitimize yale mambo. Sasa alipotimiza mambo haya, Kristo Yesu katika maandiko matakatifu amefunulia mitume wetu, na mitume wetu wameandika, na Mtume Paulo anazungumza hapa kwa Roho Mtakatifu kwamba vyakula havitutoi mbele za Mwenyezi Mungu wala havituleti karibu na Mwenyezi Mungu. Kuna kilicho bora kuliko chakula, na hicho ndicho tunazungumza leo.
Kwanza anasema Kwanza anasema maana tusipokula hatupunguziwi chochote, wala tukila hatuongezewi chochote.
Tukila bado hatuongezewi chochote.
Kwa hivyo chakula Unamaanisha kina maana?
Unaelewa?
Manake sasa nilikwambia chakula kinaleta mjadala saa hizi.
Kwa mfano wewe ulikula nguruwe, sio? Nenda Wakorintho wa kwanza sura ya 10.
Wakorintho wa kwanza sura ya 10.
Naam.
Wacha tuone vile inavyosema. Wakorintho wa kwanza sura ya
Sura ya 10. Unajua taratibu tu. Kwa sababu fundisho letu ni taratibu tu, litaeleweka. Aya 26 inasemaje na 27?
26 hadi 27 inasema, maana dunia ni mali ya Bwana na vyote viijazavyo.
Nguruwe ni mali ya Bwana au?
Ni mali ya Bwana, ni mali zote, hata milima na zote.
Bata ni mali ya Bwana. Mboga na majani. Tuendelee. Naam.
Na mtu asiamini akiwaalika nanyi mnataka kwenda kuleni, kila kitu kiwe kwacho mbele yenu bila kuuliza uliza kwa ajili ya dhamiri.
I say, we kula bana. Acha mambo mengi. Chochote kinawekwa mbele yako kula, kwa sababu kila akikusongeshi karibu na Mwenyezi Mungu wala akikuondoi. Hayo ni maagano mapya. Yesu alipokuja amesema, nimekuja ili kutia muhuri agano jipya. Damu hii yangu ni damu ya agano jipya. Hii ndio maagano, hii ndio sheria ya maagano mapya. Mwalimu.
Naam. Unanishangaza, lakini mtazamaji wangu.
Wakolosai mwalimu. Maandiko katika Wakolosai sura ya 2 aya ya 8 anasema mtu asiwahukumu kwa ajili ya misosi.
Unajua mwalimu, ningependa mtazamaji wetu aweze kuchangia kwa hili somo vizuri.
Ele. Hamna wasiwasi.
Labda nisome baadhi ya zile jumbe ambazo zinaingia. Mmoja hapa anasema ya kwamba huyu anatusalimia tu, anasema Hi Hope TV, John 4:32 to 34. Labda hiyo John 4:32 to 34 tutaisoma, pengine inaongea mambo ya vyakula. Mwingine anasema praise the living awesome God. I am Harrison Christian. Asanteni kwa kazi njema. I have kind request, na ikiwezekana iwe mada Mkristo ni kuokoka na kukiri Yesu Kristo. Naye Muislamu anaposilimu anafanyiwa nini ndio awe Muislamu? Hoja ambao tutaiangalia. Asante sana ndugu yangu Harrison. Mwingine anasema walimu, Bwana Yesu asifiwe. Ni Shadrack Baraza wa Kawangware. Tunawapata vyema kabisa nikiwa pamoja na jamii yangu. Mungu akubariki sana Shadrack. Mwingine anasema nakubali mimi mboga na samaki ndiyo yafaa. Huyu ni Barak Nairobi. Sijui ulisema hivyo, mboga na samaki ndiyo zinafaa mwalimu.
Sikumbuki nikisema hivyo, labda nimesema kimakosa. Nimesema yani kula mboga zako, kula samaki zako, kula nyama zako, ni mchanganyiko ambao baadaye Mungu amekuja kuturuhusu tule katika ile sura ya 9 ya Mwanzo, nakumbuka. Naam, naam.
Naam, naam. Labda pia niangalie kwenye ukurasa wa Facebook, manake huko pia watu wanachangia kwa wingi. Mwingine anasema hamjambo walimu, mada iko sawa na watazama nikiwa Waithaka. Huyu ni Nicholas Kiome. Kisha Pastor Elias Wainaina anasema mada iko sawa walimu wetu. Huyu ni pastor akiwa sehemu za Oloitoktok. Jemima Wangui Kui anasema kindly allow Mwalimu Shaban to take us through with little interference. I like how he's laying the foundation. Mwalimu, inaonyesha nafanya interference sana.
Tuko fiti mwalimu, tuko fiti, tuko poa.
Tuko fiti, lakini nitakupa nafasi ufafanue haya maneno.
Tuko poa, tuko poa, tuko poa.
Lakini Jemima, usikuwe na wasiwasi, hivyo ndivyo somo linaendelea. We tulia, kitambo tumalize utakuwa umeelewa. Kisha mtumishi Prince anasema nawashukuru sana kwa kipindi walimu wangu. Tayari niko kwenye runinga yangu pamoja na mke wangu Edith tukiwa Magongo, Mombasa. Mwalimu Shabani anipe direction ya kanisa, nitatembelea siku moja. Mimi huja Utawala kikazi hapo maeneo ya Kaole Junction. Barikiwa sana walimu na watazamaji wa Hope TV. Umepata kondoo mchungaji.
Asante. Anaitwa nani?
Aha, anasema ni mtumishi Prince.
Anaitwa nani? Asante Prince, nashukuru Mungu kwa ajili yako.
Kisha Dipei Kayesu anasema Simenya Massive niko locked. Lameki Bakari anasema yuko Village Market na yuko locked. Maitra Wilson Katima, sijui kama ni Maitra ama ni Maita. Anasema Wilson Katima anasema nawafuata moja kwa moja kutoka mji mkuu wa Uganda, Kampala.
Yuko Kampala huyo.
Unamjua?
Huyo ni mfuatiliaji wa Hope TV mzuri sana.
Hope TV, asante sana. Asante Wilson, tunakutakia baraka za Mungu. Kwa hivyo hizo ni baadhi tu ya zile jumbe ambazo zinaingia Mwalimu Shabani, na kama vile unavyoona ni kwamba ni jumbe ambazo kweli zinaashiria kwamba zinapongeza kipindi, lakini zina hamu upatiwe nafasi bila interference kufafanua.
Nashukuru.
Lakini ningependa ili tuweze kutusaidia vizuri kama mwelekezi, ni kwamba tulipoanza ulisema ya kwamba utatoa mtazamo wa maandiko matakatifu ya Biblia.
Amina, amina. Naam, naam mwalimu. Naam. Naam.
Nashukuru kwa hilo, umetoa mtazamo mzuri sana.
Asante. Nashukuru, nashukuru.
Labda hoja zitakuja tu baadaye na kwa uwezo wa Mungu utaweza kuzishughulikia.
Naam.
Je, katika Qur'ani haya maneno pia yako?
Nashukuru.
Je, Mungu alichagua taifa akasema nyinyi msile? Na mtazamo wa Qur'ani uko vipi kwa ufupi?
Mwalimu, na asante mwalimu wangu. Mtazamaji, asante kwa kuwa pamoja nasi. Sasa makatazo ambayo tumeona katika Biblia pia hakuchelewa Allah Subhanahu wa Ta'ala kuyakataza katika Qur'ani, hakuachwa nyuma.
Naam.
Wakati Mungu wa Wakristo anakataa mambo haya katika Biblia, Mungu wa Waislamu naye pia yuko bize anakataza katika Qur'ani. Kwa mfano, labda nisome tu aya moja ambayo ni nzuri tu. Aya ya pili ya sura ya pili katika Qur'ani ambayo inaitwa tukufu.
Naam.
Naomba nisome aya ya 173. Inasema hivi, sura ya pili aya ya 173, chapter 2 verse 173, this Quran.
Suratul Baqara.
Quran takatifu. Maandiko yanasema hivi: yeye amekuamrisheni, amekuharimisheni. Yeye amekuharimisheni, manake amefanya haramu mzoga tu na damu na nyama ya nguruwe na kilichotajwa katika kuchinjwa kwake jina la asiyekuwa Mwenyezi Mungu, lakini aliyefikiwa na dharura. Unaelewa vile Allahu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ila aliyefikiwa na dharura ya kula vitu hivi bila kutamani wala kupita kiasi, yeye hana dhambi. Hakika Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe na mwingi wa kurehemu. Sasa hapo Mwenyezi Mungu Allahu Subhanahu wa Ta'ala amezungumza akasema, hapa kuna vitu nimeharamisha, kama vile katika Walawi wameharamishiwa nguruwe na ngamia na mambo kama yale.
Naam.
Hapa pia yuwakataa. Sasa hivi vitu vilivyokatazwa havijatajwa hapa katika aya yenyewe. Allahu Subhanahu wa Ta'ala akakumbuka baadaye, nimeondoka bila kufahamisha watu. Sasa Allah anazungumza katika ufafanuzi wa aya. Anazungumza katika ufafanuzi Allahu Subhanahu wa Ta'ala, sawa? Katika
Ni sawa mwalimu, wewe ndio daktari. Labda urudie tena ili tuweze kuelewa vizuri.
Allah amezungumza katika sura ya pili aya 173 kwamba kuna vitu ambavyo ameviharamisha: mzoga, damu, nyama ya nguruwe na kilichochinjwa kwa kutajiwa jina lingine lisilokuwa la Allah.
Kwa hivyo hizo ndio vitu haramu.
Haramu.
Labda mwalimu, kabla uendelee kufafanua hilo, niko na uhakika kuna baadhi ya watazamaji wetu hawajui maana ya haramu na halali.
Naam.
Pengine ufafanue kidogo.
Sasa neno haramu hapa inamaanisha vilivyokatazwa ni vibaya, havifai kutumika kwa ajili ya kula. Vimekuwa
Neno la kizungu kwa hiyo ni prohibited.
mimi kwa kizungu siko poa sana. Tuite prohibited. Foods that are prohibited by Allah to be eaten. Unaona?
Zenye hazifai, haramu, najisi, dirty.
Zimekatazwa, najisi, chafu, vitu kama hivyo.
Aha. Naam.
Na kuna vile halali, clean, acceptable, vitu kama hizo.
Aha. Aha.
Sasa hizi ni negative, zile zimekatazwa. Nguruwe, yes, forbidden.
Forbidden. Aha. Aha.
Damu, nguruwe na chochote mnyama yeyote ambaye katika kuchinjwa kwake hajatajiwa jina la Allah, sio jina la okay, jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Jina la Mwenyezi Mungu. Aha. Aha.
Si Allah ndiye anasema jina langu lisipotajwa.
Aha.
Kwa hivyo anakataa. Akakumbuka hajaeleza ni wanyama gani, ni vinyama vigani hivyo ambavyo havijatajiwa. Sasa huyu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika ufafanuzi anaeleza, anasema hapa Mwenyezi Mungu sasa anatupa habari kuwa wanyama wote wanafaa kuliwa ila wanne hawa tu basi.
Aha.
Wanne. Na hata wanne hawa, kama mtu ukishikwa na njaa ya kufa kabisa, utapata ruhusa kuvitumia kwa kiasi cha kutosha kuondosha njaa, sio kushiba hasa.
Aha. Mwalimu, Ingawaje wasikilizaji wamesema nikupee time, mimi sitakupea time ikifika mambo kama haya.
Haina wasiwasi.
Aya imesema, imetaja vyakula ambavyo havistahili kuliwa, vyakula haramu.
Kuliwa.
Na katika hiyo aya uliyoisoma imesema isipokuwa ukipatwa na dharura. Unanisikia? Nashukuru katika ufafanuzi wake wamefafanua vizuri katika footnote, lakini mimi najiuliza, mimi naona kwa interpretation na naamini lugha iko sawa ya kwamba basi hazijakataliwa, si haramu.
Kabisa.
Manake mbona niseme hivyo mwalimu?
Naam.
Ni dharura gani inafanya mtu ale kama si njaa?
Isipokuwa njaa.
Naam.
Sasa hapo ndo balaa.
Kama si, kwa hivyo yani kuna vile nakupea lakini na kunyang'anya tena.
Unaninyang'anya tena. Hamna wasiwasi, nashukuru.
Nikisema kwamba basi Qur'ani hijakataza mtu asile nguruwe nitakuwa sawa?
Sasa Muislamu yote ambaye yuko pale nje anipigie simu, maanake muda usio mrefu tunafungua simu zetu, au andike ujumbe mfupi atuambie ni dharura gani isipokuwa njaa.
Naam. Ambao Allah anaongea, naam.
Biblia inazungumza, inasema walafi hawawezi kurithi ufalme wa Baba wetu aliye mbinguni, ufalme wa milele. Kwa sababu gani? Mlafi ni mtu aina gani? Mlafi ni mtu anakula na ameshiba. Sina njaa, nimeshiba, lakini nikiona chakula nakula bado.
Bado.
Huu ni ulafi. Lakini kama na njaa nimekula, hamna ulafi. Na hiyo ndio dharura. Na watu ula kwa ajili ya dharura.
Hiyo ndio dharura.
Kwa hivyo Muislamu yeyote akila nguruwe, usile nguruwe kama umeshiba.
Ndio sababu.
Hapo Allah Subhanahu wa Ta'ala hawezi kuona raha na wewe.
Lakini ukila ukiwa na njaa,
Ukiwa na njaa kula nguruwe yako kwa sababu ni dharura. Njaa ni dharura.
ama labda kama kuna tafsiri ingine basi yule anayetutazama atupatie.
Unaweza kutuambia
Manake sasa kwa mujibu wa hiyo aya sioni nguruwe ikikataliwa.
haijakatazwa.
Sasa mbona walete shida kubwa?
Mradi
Manake maandiko matakatifu ya Biblia ndio watu hupenda kuleta hoja sana na kusema mbona mnakula nguruwe wakati imekatazwa katika maneno kitabu cha mambo ya Walawi. Nashukuru kwa kutoa hiyo aya.
unajua Walawi tumekatazwa nguruwe, lakini pia tumekatazwa katika Walawi. Mwisraeli alikatazwa asile ngamia.
Lakini kwa Qur'ani ngamia inakubalika.
Qurani mbona anakula ngamia? Kwa hivyo makatazo ya Mwenyezi Mungu Yehova hapa, hapa akahalalisha huyo. Allah akahalalisha vile Mwenyezi Mungu ameharamisha.
Naam, kabla tuendelee, acha nisome baadhi ya jumbe kwenye Facebook pia, manake sasa wakati wa kupiga simu pia ndio huu unaingia. Kuna mmoja anaitwa Mike Shepherd anasema loving the show, asante sana, na anasema hey Hope TV, pombe, miraa, sigara ni vyema kutumia. Ni Shepherd kutoka Embu anauliza kama pombe, miraa na sigara ni sawa kutumia. Labda pengine na mimi niiweke sawa.
Naam.
Je, pombe, miraa na sigara ni haramu au ni halali? Kisha mwingine anaitwa Hilary Wafula Mung'oma anasema vyakula vyote ni sawa vikilwa, hakuna vyakula haramu wala halali. Chakula ni chakula na vyote vimetakaswa na Mungu. Anasema tusome Acts chapter 10 verse 11 to 18. Mwingine anasema hamjambo walimu, mada iko sawa na watazama nikiwa Waithaka. Hiyo nilikuwa nimeisoma. Mada iko sawa walimu wetu, Elias nikiwa Loitoktok. Asante sana. Kwa hivyo hizo nilikuwa nimezipitia wakati fulani na ninasema Mungu awabariki sana. Nikirudi kwako Mwalimu Shabani, kuna swali nilikuuliza na ukasema hilo utarudi baadaye.
Naam. Naam mama.
Niko na wasiwasi unaweza lipoteza.
Naomba unikumbushe aise.
Swali lenyewe lilikuwa kwa mjibu wa Qur'an, hizi mambo za kuchinja katika hapo ndio
Sasa hapo ndo nilikuwa nimefika baba. Hapo ndo nilikuwa nimefika, nilikuwa nashukuru.
Basi nafasi ni yako, fafanua.
Nashukuru. Sasa ile aya ambayo tumezungumza ya dharura, kwamba ukifikwa na dharura kula. Kwanza tumemalizana kwamba Waislamu wote nyinyi mkuleni nguruwe, kwa sababu nguruwe utakula na dharura tu. Ukila umeshiba, hapo tuna kasoro na wewe. Lakini kama una njaa basi imeruhusiwa kula nguruwe. Sasa kuchinja basi. Imefika mahali tukafundishwa kwamba ila Muislamu achinje mwenyewe, haifai Waislamu wale hicho chakula ama hiyo nyama. Sasa asili ya uchinjaji ni lini? Ndio sehemu ambayo ni muhimu sana tuitizame. Mbona wachinje wao? Mbona lazima ichinjwe kwa mtindo ule? Kuchinja si neno na kutaja jina la Mwenyezi Mungu si neno. Jambo la kwanza nataka nikusaidie mtazamaji wangu upate kuelewa ni kwamba tusome sura ya 5 aya ya 5.
Naam, mwalimu, kabla tusome hiyo sura ili utueleze habari za kuchinja, ningependa tuweze kuzama kidogo, upumue, angalau tukipata kikombe cha maji uweze kukinywa kama kitapatikana, kisha tutaendelea mbele.
Naam. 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 Hamna wasiwasi. Asante.
Na mtazamaji wangu, mambo ni kama hayo.
Asante, nashukuru.
Tunashukuru Mungu kwa sababu ya mgeni wetu wa leo akifafanua habari za vyakula. Lakini kumbuka kitu kikuu ambacho tunalenga kabla tumalize somo, tunataka tujue ni chakula kipi hasa tunastahili tule, ingawaje tumeongea kwa kuashiria kwamba tunaweza kula chakula chochote, lakini wacha nikuhakikishie ya kwamba kuna chakula kimoja cha halali ambacho hicho ndio mambo yote, na hicho ndio tunalenga kufundisha hii siku ya leo. Kwa hivyo zidi kukaa nasi, zidi kututumia ujumbe mfupi katika 20 samahani, katika nambari ambayo iko hapo kwenye screen yako ambao ni 22232, au pia unaweza tumia ukurasa wa Facebook kutuma ujumbe wako na bila shaka tutaweza kubarikiwa. Kwa sasa hivi tulia kidogo, pumua, tunarudi kwa muda ambao usiokuwa mrefu. Lakini kumbuka pia tunaporudi tena tutaanza kupokea simu yako ya moja kwa moja, tusikie maoni yako au maswali yako na tutaweza kubarikiwa pamoja. Zidi kukaa nasi. Naam, mtazamaji wangu, karibu tena kwa hiki kipindi cha Yesu Ndiye Njia. Iwapo ndio unategea, hii ni Hope TV Kenya na tunajadili kuhusu habari za vyakula kama vile unavyoona katika skrini yako. Hiyo ndio mada kuu yetu jioni hii ya leo. Ni mimi wako Mwalimu Zablon Nyonje, na jioni hii ya leo tumetembelewa na mwalimu mwenza ambaye si mwingine ila ni Mwalimu Shaaban Abdallah Brima. Mwalimu ambaye pia ni mchungaji. Kwa hivyo tuko kwa mikono zilizo salama katika kipindi hiki. Kwa hivyo karibu tena, na nitaanza kwa kusoma baadhi ya jumbe chache, kisha nitampokeza mwalimu aendelee katika ile sehemu aliyokuwa akielekea. Katika ukurasa wa Facebook kuna mmoja hapa anasema, huyu ni Ann Gatumi, anasema wonderful topic by a wonderful teacher. Wow, mwalimu, you are a wonderful teacher.
I give glory to Jesus.
Anasema following closely and keenly, Ann Gatumia kutoka Meru Kirua. Kisha mwingine anaitwa John Hofstad anasema Yesu ndiye njia hakika. Mwalimu Shaaban na Zablon, barikiweni sana kwa somo la leo. Naomba muongelee siku ya ibada tafadhali, Sunday au Saturday. Hilo somo la ibada wengi uliulizia sana.
Tutalifanya inshallah.
Mwingine anasema huyu ni Mike Hinga, I'm blessed on food. Maita anasema watching you live from Kampala, asante sana. Mary Wambui anasema yes, kula bila maswali, chakula havina neno. Mary. Alafu mwingine Grace Kamau anasema banda nzuri kabisa, Cape Town tuned, barikiweni. Cape Town ni ya South Africa ama ni ya wapi?
South Africa, Afrika Kusini.
Ehe. Kisha mwingine anasema Meriti, good topic, let's there be very little interruption from the host. Asante sana. Hi Hope TV, walimu mko sawa kwa kutuelimisha kuhusu vyakula, asanteni sana, na wapata nikiwa Webuye. Derek Matimbai anasema hivyo. Mwalimu, nikirudi kwako nikupe nafasi yako sasa.
Naam baba, naam, naam.
Kwanza ulisema unaenda kutusomea 5:5, ile sura ya 5 mstari wa 5, lakini kabla tupoteze hoja nyingine, kuna mtu aliuliza kwamba je, pombe, miraa na sigara ni haramu?
Naam. Naam.
Pengine sijui utaanzia hapo ili uende 5:5 ndio ieleweke.
Nitaongea kwa sehemu mbili haraka pasina kupoteza wakati.
Aha. Safi.
Kwa imani ya Kiislamu, maana tuna handle pia wa ndugu zetu katika mwili.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo kwa imani za Kiislamu, mafundisho hasa ya dini ya Kiislamu ni kwamba pombe ni haramu.
Mhm.
Yaani kuna sehemu tatu katika Uislamu. Kuna haramu na kuna halali, alafu kuna katikati yake inaitwa makruhu.
Mhm. Makruh, eh.
So haramu ni vile vitu vilivyokatazwa, ukivifanya unafanya dhambi, unapata dhambi nafsini mwako.
Mhm. Mhm.
Halali ni vitu ukivifanya vimekubalika, utapata thawabu.
Mhm.
Makruhu ni vitu ambavyo ukivifanya havina faida kwako, lakini pia havina dhambi kwako, ni starehe tu ya katikati. Sasa sigara na miraa zimewekwa katika hiyo grupu ya makruhu. Ndio maana imani ni tofauti na imani yetu.
Lakini kwa Mhm.
Sasa katika imani yetu sisi, pombe, miraa na sigara inazungumziwa, mambo haya yanazungumziwa kama vitu ambavyo, kwanza ulevi ni nini?
Mhm. Sigara. Mhm. Mhm.
Ulevi ni hali yoyote ama kitu chochote ukishakitumia ama kulewa ni kitu ambacho ukishatumia una alter judgment yako.
Mhm. Akili hazikui sawa. Mhm.
Judgment yako inakuwa haiko sawa.
Mhm.
Hiyo ujue umesumbua mwili wako, huo ni ulevi.
Mhm. Mhm.
Na maandiko yanazungumza katika Wakorintho wa kwanza sura ya 6 aya ya 10 maneno haya.
Mhm. Mhm.
Kwanza 9, hawa mjui ya kwamba wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu.
Mhm.
Msidanganyike, waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafiraji, wala walawiti.
Mhm.
Unajua ni kikosi cha watu ambao wanafanya mambo mabaya.
Mhm.
Aya ya 10 inasema wala walevi, no, wala wevi, wala watamanio, wala walevi.
Mhm.
Kuna wevi, watamanio na walevi. Hawa hawataurithi ufalme wa Mungu, pamoja na watukanaji na wanyang'anyi.
Mhm.
Sasa ukishavuta sigara yako, ukisha tafuna miraa yako, mogoka yako, kangeta yako, ushapiga taksin, hapo tayari ushasumbua judgment yako.
Mhm. Mhm.
Ni ulevi wa aina fulani.
Mhm.
Ndio maana unaona sikia mtu wakiwa Gomba hapo kijiweni, anakuambia amejenga magorofa akibomoa.
Mhm.
Asubuhi anaamka anapata ameshasumbua mawazo yake. Kwa hivyo hiyo ni dhambi kwa Biblia na kwa Ukristo haikubaliki, ni dhambi.
Mawazo yake.
Na pombe ni dhambi, manake ni ulevi.
Asante. Sasa tukirudi pa 5:5, manake labda itanisaidia.
Turudi 5. Sasa 5:5 hii
Na kabla uisome mwalimu wangu, ni kwamba kuna watu wanatuma jumbe. Mmoja hapa anasema ni Catherine kutoka Meru. Yesu asifiwe walimu wangu. Mungu awabariki sana kwa mada nzuri, mnatusaidia sana. Swali langu ni je, mbona Waislamu hawakubali nguruwe, hawakuli nguruwe na wanakula ngamia? Swali nzuri sana. Kisha mwingine anasema chakula ilipa mwili kuishi pia nguvu. Mwili hautaurithi ufalme wa Mungu. Yote ili hiki ni kivuli vyenye Yesu atakuwa hey, jamani, saa zingine watu andika SMS. Kuishi kwa moyo yetu, Mungu ataumaliza uumbaji kwa wa kwanza ule chakula ipo, ili uumbaji wa pili wa kiroho uishi milele. Kula Yesu upate uhai. Sawa sawa, hiyo nimepata. Sasa nakula damu, wokovu wa Yesu ilitoa sijui. Huyu anasema kutoka Taita. Mwalimu, labda uende kwa mada yako nizipitie ili nizielewe vizuri.
hamna wasiwasi.
Naam.
Naomba mtazamaji tuende pamoja katika sura ya 5 aya ya 5 ya Qur'ani. Nasema hivi: leo mmehalalishiwa kila vilivyo vizuri, na chakula cha wale waliopewa kitabu ni halali kwenu, na chakula chenu ni halali kwao. Sasa hapo ndio sehemu nilikuwa nataka nizungumzie.
Mhm.
Sasa sisi wanaambiwa Waislamu kwamba chakula cha wale waliopewa kitabu, waliopewa kitabu ni Wayahudi na Wakristo, ahlul kitab.
Mhm. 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 Naam.
Wayahudi wakichinja inafaa Muislamu ale, Mkristo akichinja inafaa ale Muislamu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini sasa ili swala la kuchinja kwao ndio tofauti kabisa, kwa sababu mwanzo wa uchinjaji haukuanza na Waislamu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mwanzo wa uchinjaji ulianza na mababu za Muhammad.
Mhm.
Kabla Muhammad hajazaliwa wamechinja wao, na itikadi hiyo ikaanza. Nikupatie taswira mtazamaji.
Mhm.
Kuna kitabu ambacho kimeandikwa na Waislamu kinaitwa Al-Rahiq Al-Maktum, yani kwa kizungu The Sealed Nectar, kwa Kiswahili kinywaji safi kilichofunikwa.
Mhm. Mhm. Nectar. Naam, naam. Hicho kitabu nimekisoma sana.
Kitabu hiki kimeandikwa na Sufi Al-Rahman Al-Mubarakpuri, Islamic University of Madina Al-Munawwara.
Mhm. Mhm.
Hao ndio wameandika hii kitabu. Kwa hivyo si kitabu ambacho nimekiandika mimi.
Mhm.
Haya, habari za ukurasa wa 75 tunaanza kuona habari fupi tu kwa muktasari kuhusu historia ya uchinjaji na kwa nini wachinje wanaelekea Mecca, kwa nini wachinje kwa kutaja jina la Allah, kwa nini wachinje kwa kutizama mtizamo huo, kibla hiyo.
Mhm. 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 Mhm.
Sasa nisome sehemu fupi, sehemu ya tatu. Abdillahi ndiye baba wa mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, na mama yake ni Fatima binti Amri bin Aid bin Imran bin Makzum bin Yakdha bin Mura.
Mhm. Mhm.
Abdillahi alikuwa mzuri sana miongoni mwa watoto wa Abdul Muttalib ambaye sasa ni babu ya mtume huyu, na alijiepusha sana na mambo maovu na alipendwa mno na baba yake.
Mhm. Mhm.
Ndiye huyo babake Abdallah ndiye anaitwa dhabihu, yani mchinjwa.
Mhm. Anaitwa Mchinjwa. Acha tupokee simu kisha tutaendelea kwa Mchinjwa, manake ni wakati wa simu sasa.
Salam.
Halo Sami kutoka Huruma, Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe sana.
Karibu sana, tupe mchango wako. Tunaongea kuhusu habari za vyakula.
Nimeshukuru sana, mada iko sawa.
Mhm.
Nashukuru sana jioni ya leo, huyo mwalimu niliomba arudi na amerudi, Mungu ambariki.
Amina.
Ya mimi nimefurahia tu mada, sioni kama iko na ubaya isipokuwa hapo kwa nguruwe.
Mm.
Nataka Wakristo waangalie na Waislamu pia waangalie.
Mhm.
Maana yake nguruwe vile unavyoelewa,
Mhm.
mapepo ilipoingia kwa nguruwe, unajua ilienda kwa maji.
Ehe.
Sasa kama ilienda kwa maji, najaribu kuangalia hapo, naona kama iliingia kwa maji, basi hata maji pia iko na sumu na watu hawaoni hiyo.
Naam. Asante. Ehe.
Wanaangalia nguruwe sana kuliko mahali nguruwe ilienda kuanguka.
Mhm.
Maana vile inasema kwamba zilienda zikaingia kwenye maji, eh?
Mm, mhm.
Kwa hivyo kama basi nguruwe ni mbaya, wanasema tusikule nguruwe, basi maji hatustahili kukunywa, na Waislamu na Wakristo tunakunywa maji.
Mm. Asante, naamini naelewa mtazamo wako Sami.
Umeielewa eh?
Nimeelewa swali lako.
So tunasema nguruwe lazima tuikule tu kwa sababu imetakazwa.
Asante sana.
Sami.
Barikiwa.
Mungu akubariki. Na kweli ni swali nzuri, kama mapepo, watu hawali nguruwe kwa sababu mapepo yaliingia kwa nguruwe na hao nguruwe wakaingia kwa baharini, basi maji ni najisi pia.
Sami. Mwisho wa safari ilikuwa ni baharini. Yani mwalimu, nikwambia ukweli kabisa, tangu nimezaliwa sijasikia hoja ya kunijenga kama hiyo.
Ya, wasikilizaji pia analeta mtazamo, ni mwalimu ya.
Huyu ni mwalimu, huyu ni mwalimu. Na huyu ni mwalimu.
Ya, saa zingine wasikilizaji hutusaidia kuelewa mambo zaidi.
Huyu ni mwalimu.
Na maendeleo, ulikuwa umefika mahali pa wachinjwa.
Naam, anaitwa mchinjwa.
Ehe.
Yaani yeye ni dhabihu.
Ehe.
Sasa sababu ya kuitwa dhabihu. Na hilo ni kwa sababu wakati Abdul Muttalib alipozaa watoto 10 na akafahamu ya kwamba wao wameweza kumlinda, aliwaita na akawaeleza kuhusu nadhiri ambayo alikuwa ameiweka huko katika Al-Kaaba.
Mhm. Mhm. Mhm.
Akayaandika majina yao katika vijiti na kutazamia bahati, na atakaye kabidhi kwa msimamizi wa sanamu Hubal ili awe sadaka kwa nadhiri aliyoiweka.
Mhm. Ehe. Mhm. Mhm. Sanamu Hubal. Hapo ndio tutarudi tujue huyo Hubal ni nani.
Yes. Na unajua si hiki kitabu ni cha Kiislamu.
Ni Kiislamu. Hebu tumpokee huyu hapa.
Naam.
Halo William, habari yako?
Halo? Nzuri sana, labda yenu.
Ni tuko salama, habari ya Eldoret.
Tuko buheri wa afya, hatuna maneno.
Tupe mchango wako, naamini umeelewa somo letu la leo.
Mimi kwangu, kwa mtazamo wangu, mada juu ya vyakula kwa wale ambao ni taifa teule,
Mhm. Mhm. Mhm.
hivyo vyakula hawastahili kukula.
Mhm.
Ni wale ambao sio taifa teule kula.
Mhm.
Kwa nini niseme hivyo?
Mhm.
Alikataza hivyo vyakula kwa ajili ya afya ya wana wa Israeli, kwa maana walikuwa taifa teule.
Mhm.
Pia sayansi imethibitisha kuwa ulaji wa hivi vyakula vyenye Mungu alikataza kama nguruwe, hata ukienda hospitalini siku hizi katazwa.
Mhm.
Lakini nimefurahia kwa maana mwalimu anasema kwa wale ilikataza kwa familia teule ya Mungu, lakini kwa wengine kuleni, lakini wale ambao wanamcha Mungu ni taifa teule, Mimi kwangu naona wasile.
Mm. Mhm. Sasa wewe kwa mtazamo wako, kuna vyakula unakula na hauli kwa sababu ya hiyo aya?
Mimi nasema hivyo kwa sababu hata ukiona Danieli akiwa Babeli, wakati wanachukua vijana werevu katika Babeli na waliotoka katika Yuda, kuna wale ambao wanajiepusha na vyakula vingine wasile.
Mm. Mhm. Mhm.
The end of the day they were more clever than wale ambao waliofurahia vyakula vya mfalme. Yaani hiyo ni mtazamo wangu mimi.
Mm. Asante sana kwa mtazamo wako William, Mungu akubariki sana.
Pia nanyi pia.
Amina. Naam, kwa hivyo mwalimu, ningekuomba tu hapo uende kwa haraka.
Nitakwenda kwa wepesi, eh?
Manake naona masaa yameanza kutusukuma.
Sasa alipokabidhi vile vijiti 10 kwa msimamizi wa Hubal ndani ya Alkaba, ikawa wakapiga kura.
Mhm. Aha.
Walipopiga kura vijiti vikaangukia Abdalla kwamba ndiye anafaa kuchinjwa, kwa sababu nadhiri ilikuwa ni kwamba ukinipatia watoto 10 mmoja nitatoa sadaka kwako, nitamchinja kwa ajili ya sadaka.
Mhm. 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 Mhm.
Sasa akawa amechanganyikiwa, na maandiko yanasema kwenye Alkaba alipoingia akawapata wazee wa Alkaba.
Mhm.
Abdul Muttalib akawauliza, nitafanya nini kuhusu nadhiri yangu ambayo niliweka?
Mhm.
Wakamwagiza aende kwa mwanamke mmoja ili ampatie ushauri. Akaenda kwa yule mwanamke kama alivyoamriwa na ndugu zake, na akaambiwa na yule mwanamke kwamba vijiti vile avipange chini.
Mhm.
Na hadithi ni ndefu lakini nukuu.
Mhm.
Akapanga vile vijiti chini.
Mhm.
Kila mara ilikuwa inaangukia Abdalla.
Mhm.
Ule mwanamke akamwambia, weka kando ngamia 10.
Mhm.
Akikubali ngamia 10 huyo Hubal, basi utachinja huyu mtoto abaki.
Mhm. Mhm.
Kila mara wakipiga kura inaangukia kijana, wanaongeza ngamia 10.
Mhm.
Wakarudia tena wakaongeza ngamia 10. Wakarudia wakaongeza ngamia 10. Ilipofika ngamia 100.
Ilipofika ngamia 100.
Ngamia 100.
Wacha tumpokee Stella alafu tutaanzia hapo. Halo? Halo Stella kutoka Mwihoko.
Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe sana. Moja kwa moja kwa mchango wako tafadhali.
Salamia hiyo mwalimu kwanza.
Asante, nimeitika Stella.
Unasalimiwa.
Haya sasa mimi ninauliza hii mbata hii inafaa kukulwa kweli?
Mhm.
Hebu tuambie hiyo pia nayo pia tumeogopa.
Bata.
Mbata hizi zinatembea hizi watu wanafuga kwa maboma hizi.
Asante, tumeelewa. Mungu akubariki sana, tutakuwa tukilishughulikia kwa muda usiokuwa mrefu.
Asante.
Aya, sawa sawa. Kwa hivyo mwalimu, malizia kueleza hiyo hoja ya kuchinja.
Asante. Sasa hiyo kuchinja ni muhimu sana. So akawa wakati zilifika ngamia 100, ile kura ikaangukia ngamia.
Mhm.
Kwa hivyo Abdalla akapona.
Mhm. Mhm.
Abdalla ndio baadaye akaja kuwa baba wa Mtume Muhammad.
Mhm.
Sasa alipoponea hapo, kulingana na hiki kitabu, hiyo historia ikaisha hivyo.
Mhm.
Uislamu, mwisho wa hadithi nasema ikawa kufikia hapo, ikawa akapokelewa kutoka kwa mtume ya kwamba mambo haya yamekubalika na Uislamu ukakubali hilo.
Mhm.
Uislamu ukakubali hilo.
Mhm.
Sasa kuanzia hapo tukawa tunaambiwa tuchinje. Na ukiangalia uchinjaji wa Kiislamu, sasa hiyo ndio historia nataka uangalie.
Mhm.
Watu wengi hawajaijua kwamba akilazwa mnyama chini kuchinjwa, shingo lake analazwa shingo lake vile nilivyo sasa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tuseme kamera yangu, mtazamaji wangu ndio Maka, hiyo ndio kibla.
Mhm. Mhm.
So shingo yangu italala iangalie kibla ya huyo mnyama.
Mhm.
Mchinjaji atakuwa nyuma ya mnyama, kisu chake kitaelekezwa kibla.
Mhm.
Unaelewa? Atamchinja yule mnyama.
Mhm.
Akimchinja yule mnyama, damu ikiruka inaruka ikielekea kibla.
Mhm.
Wazo kubwa zaidi na hekima ambayo Mungu ameweka ndani ya walimu wa kiroho kama sisi ni kwamba hiyo madhabahu yaliyowekwa siku ile kwa ngamia 100, yale ndiyo madhabahu ambayo damu yake hata sasa yanayoitisha katika ulimwengu mzima, kwa sababu kila mtu akichinja inaelekea huko.
Mhm. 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 Mhm.
Kwa hivyo ni nyama iliyochinjwa kwa ajili ya Hubal, yule sanamu mkubwa aliyekuwa amewekwa ndani ya Alkaba wakati ule.
Mhm. Ujue mwalimu, unaleta somo nzito ambalo tunaweza lifunza hata miezi 7. Manake Hubal, kama unakumbuka kwa Biblia kuna mungu ambaye anaitwa Baal.
Naam.
Sasa huyu Baal, neno hu Baal, hu ni the article kwa kizungu tunasema hu ni the Baal.
Yes, yeah. The Baal.
Sasa hilo ni somo kubwa ambalo tukianza litaleta mambo mazito. Lakini tukishikilia tu kuchinja.
Naam.
Kwa hivyo kuchinja ni kwamba Hivyo ndio Uislamu ulipokea uchinjaji kutoka kwa makafiri, sio kwa watu wasiokuwa waamini.
Ulipokea uchinjaji. Naam. Manake walikuwa hawakumwamini Allah.
Manake ukisoma historia nyingine inasema kwamba yule aliyepelekewa zile vijiti alikuwa mganga.
Naam. Ni mganga akapiga ramli.
Akapiga kwanza hiyo kuweka vijiti kando ni ramli.
Ni ramli.
Sasa hiyo ni hoja ya siku nyingine. Lakini sasa ile aya ulioitoa, manake hiyo ndio ilizaa mambo haya yote ya 5:5. Ningependa tunapoipokea hii simu usome ufafanuzi wake, tusikie vile unasema.
Naam. Asante.
Wacha tupokee huyo hapa. Halo.
Hello.
Naam baba.
Naam, Hope TV mwenzetu nani?
Ni ndugu Wilson kutoka Lamu.
Karibu sana, habari za Lamu Wilson.
Lamu ni kuzuri, tunaendelea vizuri ndugu Nyonje.
Mchango wako.
Jambo langu ni mdogo tu, nilikuwa nataka kusema hivi. Ni nini hii Petro aliambiwa achinje akiwa katika lile nyumba la juu?
Nani?
Petro kuna vitu aliambiwa achinje na ale kila kitu na asiangalie lolote.
Oho, Petro. Naam. Asante sana. Iko
Kulikuwa ni nini hicho alichoambiwa achinje ale na asiangalie zinafananaje? Hatuna neno lingine. Mungu awabariki sana.
Asante, hata wewe ubarikiwe sana. Petro kutoka Lamu anauliza, na mimi namuita Petro tena.
Amna wasiwasi. Ameuliza habari za Petro, kwa hivyo amna wasiwasi.
Za Petro, naam, anauliza ni nini hizo alizoambiwa ama alizoamriwa achinje. Lakini pia Mary kutoka Gatunda alikuwa ameuliza zile habari za miraa na sigara, akasema hizo hazifai.
Natumia.
Ila aliuliza swali moja, acha nitaliangalia kwa ujumbe mfupi kisha tutaweza kulishughulikia taratibu. Kwa hivyo Mary, usikuwe na wasiwasi, tunaangalia hilo. Kwa hivyo ningeomba unisomee ufafanuzi wa 5:5, alafu kama utakuwa na uwezo wa kutueleza Petero.
Nitaizungumza tu kwa muktasari bila kuingia katika maandiko, maanake ni jambo linaeleweka.
Asante. Ehe. Naam.
Chakula hiyo ni ufafanuzi wa 5:5. Chakula cha kuchinja hakiwi halali kwa Waislamu ila kichinjwe na moja Muislamu, au kichinjwe ba na Myahudi, au cha Mnasara, yani huyo ndio Mkristo ambao wanataja jina la Yesu, kwa sharti ile ya kuchinja, sio kwa kunyonga.
Ehe. Sasa shikia hapo kwanza tusikie Maina kutoka Kerugoya na mchango gani. Halo Maina.
Jambo mwalimu.
Jambo, habari za Kerugoya?
Nzuri nzuri kabisa.
Naomba mchango wako kwa haraka tafadhali.
Sasa swali langu ni kuwa huwa naona kwa mikutano mikubwa kama hii inaitwaje, hii masherehe makubwa makubwa, kuna maombi huwa yanafanya, kuna Wakristo alafu kuna Waislamu.
Naam.
Sasa swali langu ni kuwa huwa ni napendeza Mungu wakati tunainamia maombi kama yale ya Waislamu na sisi Wakristo?
Asante sana Maina kwa swali nzuri hilo.
Sasa
Una mchango mwingine wowote?
ni basi hiyo.
Okay, asante sana. Maina kutoka Kerugoya anauliza hilo swali, lakini kabla tulijibu mwalimu, ili tusije tukakami.
Tukachanganya hoja.
Ujue ukipakua chakula kingi kinaweza kushinda kula. Kwa hivyo ulikuwa umesema kwamba katika ufafanuzi wa 5:5 umesema ya kwamba
Muislamu anafaa kula chakula ambacho nyama ambayo imechinjwa,
chakula hakiwi halali kwa Muislamu ila kichinjwe Myahudi.
kikichinjwa na Muislamu kwanza ni halali kwake, nyama hiyo ni halali.
Ni sawa.
Ikichinjwa na Myahudi ni halali kulingana na Qur'an. Ikichinjwa na Mnasara, yani Mkristo, ni halali kwake, lakini kuchinja huku iwe ni halali ya kumwaga damu, sio kunyongwa.
Kunyongwa.
Ikinyongwa hafai kula.
Sasa mwalimu, iwapo Qur'ani inasema hivyo, inakuwaje tukija sasa practically?
Naam.
Na sasa hili si swala eti nachochea mtu, ni jambo linajulikana vizuri katika vichinjio vyetu. Kwa hivyo tuliangalie tu kwa mjibu, kwa mwangaza wa maandiko sasa. Mbona Manasara au Wayahudi wakichinja hawa wengine hawali, wanaanza kusema kwamba ni haramu, wakati Qur'ani inasema wazi ni halali.
Ni haramu.
Wazo hilo mbona iwe hivyo? Ni kukosa kujua ama?
Mwalimu, mfarakano mwingi katika dunia hutokana na kutofahamu.
Aha.
Unajua ulimwengu haufahamu jambo hili.
Na hata sheria ya nchi haifahamu jambo hili kwamba nikichinja inafaa Muislamu ale.
Mhm.
Qur'an imesema na si mimi nimezungumza.
Kwa mjibu wa Qur'ani, naam. Mhm.
So kama sheria haijui, wale waliotaka ubinafsi wao waliingiza hii, na kwa sababu ulimwengu ulikuwa hujui, basi ikabidi mkakubali. Mimi nikiwa Muislamu nilikuwa najua kwamba ukichinja inafaa ni ile, lakini nikafanya kichwa kigumu kwa sababu hamjui.
Ukafanya kichwa.
Sasa
Kwa hivyo ilikuwa ni naweza ita kiburi cha namna fulani ama ujeuri, niiteje?
ni hivyo tu.
Wacha tupokee Jackton kutoka Umoja. Hello Jackton.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tupe mchango wako. Je, unakula nguruwe kwanza wewe?
Hiyo nguruwe hata sitakangi kuiona, ninaonanga tu katika vitu vibanda vibanda hivi zimechinjwa zinapikwa pale.
Aha.
Hata taswira yake nikiona, hata hiyo nyama yake ni fresh kabisa.
Mbona hutaki kuila na vile ni tamu?
Kitu ya kwanza hiyo Biblia imekataa.
Biblia imekataa. Kwa aya gani hiyo Biblia imekataa?
Biblia imekataa kwa sababu ukiangalia pale mapepo yalipotolewa yaliwaingia wale nguruwe.
Aha. Tupe mchango wako kando na hiyo.
Ya, sasa katika mchango wangu nasema mambo ya hiyo nguruwe, ukiangalia nguruwe ni kama inaweza ipeleka kama mwanadamu
Mhm. Mhm.
kwa sababu nayo inakuanga na ile hedhi.
Mhm.
Sijui kama hilo jambo nalijua, inakuanga katika hiyo hali inatokwa na damu bado.
Hiyo ni kawaida ya wanyama wote wenye Mwenyezi Mungu aliumba.
Lakini yeye sijaiona ng'ombe ikitoka hivyo, mbuzi, wale wanyama, lakini hii inatokwa na damu tu vizuri sana kama mwanadamu.
Sasa tuache hiyo kando. Kwa swala la chakula unasemaje? Ada, amekata simu.
Sasa tumempoteza mwalimu.
Tumempoteza. Lakini sasa mwalimu, kabla nipokee simu nyingine, hii lazima tuieleze iweze kunyoroka vizuri.
Naam. Kweli kabisa, kweli.
Kuna hii kusema kwamba watu hawataki kumla nguruwe kwa sababu waliingiwa na mapepo. Ningeomba utoe msimamo kamili kwa hilo ili sije ikakanganya watu ama hoja hiyo iweze kuisha jioni ya leo. Unasemaje kuhusu hilo?
Mwalimu, naomba nieleze na nitumie mifano ya kijumbani kabisa, mifano ambayo tunaifahamu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mimi nimetokea katika familia ya kiganga.
Mhm.
Mimi nimetokea katika familia ina itikadi za kitamaduni sana, na ulimwengu mnaufahamu vizuri kwamba kuna wanyama ambao wamefugwa nyumbani na ni ng'ombe kabisa.
Mhm. Mhm.
Na ng'ombe ukimchinja itakuwa issue, kwa sababu ile ng'ombe ni kiti cha jini.
Mhm. Mhm.
Wanyama wengi tu, mbuzi nini, mbuzi amezungumziwa, ameongelewa mambo yake, jini waishi humo kwa sababu analinda ile boma.
Mhm.
Mambo mengi ya kiganga ambayo labda wewe uifahamu na hata mtazamaji afahamu.
Hata unanishangaza.
Mimi nazungumza kwa mtizamo wa daktari wa fundi.
Mhm.
Kwa hiyo wazo kwamba
Ngoja ngoja, naamini uliposema wewe ni daktari hukumaanisha hiyo. Eh?
hasha, sikumaanisha hiyo.
Mhm. Ehe.
Namaanisha kwamba unajua mambo wakati umeokolewa haiondolewi na ile historia, yani haifutwi na yale mambo uliyokuwa unayafahamu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ni vile unaanza kutembea katika neema mpya, unaanza kuishi maisha mapya, ya kale yanapita lakini yanabaki unayafahamu, lakini kwa ufahamu tu, wala utembei ndani yake.
Sasa kwa ufupi tu mwalimu, time.
Sasa kwa ufupi ni kwamba nguruwe si kwamba alikuwa haramu, na ni haramu kwa sababu kaingiwa na mapepo.
Mhm. Mhm.
Hata mwanzo huko kabla, katika kitabu cha Mwanzo Mungu anakataa hilo jambo. Ilikuwa ni coincidence. Kuna kitu kinaitwa coincidence kwamba siku ile mapepo wanatolewa, nguruwe walikuwa wako karibu.
Mhm.
Hata mbuzi wangekuwepo na kondoo wangekuwepo, wangesema tuingie kwa kondoo.
Wacha tupokee Kuria kutoka Thika kwanza, alafu tuendelee mbele. Halo Kuria.
Hello.
Halo, habari yako?
Mzuri sana.
Karibu, hii ni Hope TV. Una mchango gani kwa somo la leo?
Nina mchango mara mbili.
Aha.
Ya kwanza ninaona watu ni kama kulingana na ile katika kitabu cha Amosi imesema watu wangu hupotea kwa kutokujua.
Mhm. Mhm.
Ningependa tu mwalimu afafanulie hata hii mambo ya chakula iko katika ile hali ya the law and the grace, eh?
Mhm. Mhm.
Wanaweka mzigo sana kwa nguruwe, Nimesikia huyo mtu alikuwa mbele yangu anasema inapata hedhi nini.
Mhm. Mhm.
Mimi ni mkulima wa nguruwe, nalima nguruwe na I can kuambia haipati hedhi.
Mm. Mhm.
Na mbali na hiyo niwaambie chakula kama vile tulikuwa tumesema mbele hakituongezei ama kututoatoa.
Mm. Mm. Mhm. Asante.
Na kwa hivyo tuache kushikilia sana mambo ile ya Torati na ile iko kwa Old Testament, kwa maana sisi we are guided by the New Testament where Jesus came akaleta grace na akakuwa sasa the end of the law.
Mhm. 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 Asante kwa mchango wako mzuri Kuria. Naam, kwanza nashukuru Mungu sasa mfugaji wa nguruwe amepiga na ametoa mtazamo mzuri. Ako na first hand experience.
Naam.
Lakini kando na hayo, mwalimu mwenza, acha nifafanue hili vizuri kwamba wale mapepo walipoingia nguruwe, zile nguruwe zilizokuwa hapo, haina maana ya kwamba nguruwe zote za ulimwengu sasa zilipata mapepo.
Naam.
Hapana. Kitu ambacho tunajifunza na hiyo aya ni hiki, ya kwamba kama vile mapepo yanavyoweza muingia mwanadamu, wacha nguruwe, mwanadamu, yana uwezo wa kuingia pia mnyama wowote ule, si nguruwe.
Na uwezo wa kumeingia na mnyama.
Mapepo yanaweza, kulingana na hiyo aya, yanaweza ingia ng'ombe, inaweza ingia mbuzi, inaweza ingia punda, inaweza ingia simba huko porini. Mnyama yeyote anaweza ingiwa na pepo. Hilo ndio fundisho tunapata hapo. Lakini pia wale nguruwe walioingiwa na mapepo kalikuwa tu kikundi kadogo na kaenda majini kakapotelea pale. Nashukuru sana yule aliyepiga Sami kutoka Huruma, aliuliza swali, kama mnakataa nguruwe kwa sababu ya mapepo yaliingia na hao nguruwe wakaingia majini, mbona basi maji nao tunayanywa? Mbona tusiseme ana najisi?
Swali zuri. Swali zuri.
Wacha tumpokee huyu kwenye laini. Halo.
Imeisha sasa, imeisha pesa.
Oh, pole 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 pole.
Samahani. Asante kwa kupiga, lakini
Naam, asante kwa kupiga na kukua mkweli, ameisha pesa. Mungu akubariki sana. Tunapoendelea mwalimu, sijui ni sehemu ipi unataka.
kuna sehemu muhimu kabla hatujaendelea kuchukua simu, naomba tuzungumzie.
Aha. Naam.
Yule mtazamaji ambaye amezungumza mwisho, yule amepiga simu kutoka Thika,
Kutoka Thika, mfugaji wa nguruwe.
amesema kwamba kuna vitu za muhimu ambavyo tunafaa tuzingatie mbali na haya mambo, na mimi nakubaliana naye.
Mhm. Mhm. Naam.
Na jambo la kwanza kabisa nataka kutoa aya tatu za kufunga hiyo shughuli.
Aha.
Aya ya kwanza nataka kuzungumza kutoka kwa kitabu cha Kutoka 16, Exodus chapter 16 verse 4.
Mhm. Mhm.
Maandiko yanasema, ndipo Bwana akamwambia Musa, tazama mimi nitawanyeshea ninyi mvua ya mkate kutoka mbinguni, na hao watu watatoka nje na kuokota kila siku, asema Bwana, kila siku sehemu ya siku, ili nipate kuwajaribu kwamba watakwenda katika sheria yangu ama sivyo. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo jambo la kwanza kabisa mtazamaji, ningependa ufahamu ni kwamba tunapozungumza habari za mkate, habari za chakula, tujue ya kwamba kuna mkate ulio bora zaidi, kuna chakula kilicho bora zaidi.
Amina.
Tukizungumza mkate katika Biblia, tunazungumzia swala la chakula.
Mhm.
Katika kitabu cha Mathayo, maandiko yanasema, ewe Baba wetu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Tupe leo mkate wetu wa kila siku.
Mhm.
Chapati ni mkate, miwa ni mkate, yani chakula chote duniani kinachukuliwa katika maandiko kama mkate.
Ugali.
Kwa hivyo tunapozungumza mkate tunazungumza kuhusu chakula.
Mhm.
Sasa maandiko yanasema Mungu aliwapatia wana wa Israeli mkate ushukao kutoka mbinguni hapo jangwani, unaitwa mana, na aliwalisha kwa kusudi moja, ili apate kuwafundisha na kuwajaribu kama ni wa kweli, kama watafuata sheria zake.
Amen. Mhm. Aha.
Na andiko hilo nikisoma katika kitabu cha Hesabu sasa, tunaposonga mbele kwa haraka ili bila kupoteza wakati, Hesabu 11, maandiko yananiambia hivi, aya 7, kwamba na hiyo mana ilikuwa mfano wa chembe za mtama, na kuonekana kwake kulikuwa kama kuonekana kwake bedola.
Mhm.
Watu wakazunguka zunguka na kukusanya, kisha wakaisaga kwa mawe yao na ya kusagia au kuitwanga katika vinu, kisha Wakaitokosa nyunguni na kuandaa mikate na tamu yake ilikuwa kama tamu ya mafuta mapya. Kwa hivyo chakula ambacho Mungu aliwapatia wana wa Israeli kilikuwa kimeshuka kutoka mbinguni. Sasa kile chakula katika kitabu cha Agano Jipya, ndio ilikuwa ni Agano la Kale. Chakula tunachozungumzia ambacho tunakihitaji sio nguruwe na sio vyakula vya mwili. Vyakula hivi tunavizungumzia ni mfano nilianza somo kwa kusema hivi ni vyakula vya kulisha mwili wa nje.
Wacha tumpokee pastor kutoka Eldoret kwanza. Halo?
Karibu.
Naam, habari yako?
Salama sana mwalimu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Karibu sana, tupe mchango wako.
Nashukuru sana mwalimu kwa kipindi hiki. Ni mchungaji James Kinaro kutoka Eldoret.
Karibu sana.
Sisi kama Wakristo huwa tunaamini ya kwamba wakati tumempokea Yesu Kristo, sisi ni Waisraeli. Na neno limesema ya kwamba Bwana akakataza Waisraeli wazile ile nyama ya nguruwe. Nasi pia kama Wakristo ambao ni wana wa Israeli hatutakiwi kuikula kwa sababu sisi ni wana wa Israeli. Ni uzao kupitia kwa neno lake. So sisi kama Wakristo ni vizuri kukula, maana tunaamini ya kwamba sisi ni wana wa Israeli. Hata ingawa tulikuwa watu wa mataifa, kwa sababu ya neno la Mungu tumehesabiwa kuwa wana wa Israeli.
Naomba kumuuliza swali mchungaji.
Je, ni vibaya kukula?
Mchungaji, naomba nikuulize.
Yes.
Kuna andiko ambalo nimelisoma katika Wakorintho wa kwanza 8:8.
Yes.
Linalosema ya kwamba chakula hakituondoi kwa Mwenyezi Mungu wala hakitusongeshi karibu.
Yes.
Lile andiko unalifafanua vipi wewe kama mchungaji?
Ni ukweli Paulo amezungumzia hivyo.
Naam.
Lakini pia kwa Musa, Mungu kumnenea kwa wana wa Israeli pia aliwakataza.
Naomba nikufahamishe hivi mchungaji mwenzangu kwamba sheria ambazo Mungu alizizungumza kwa wana wa Israeli zilikuwa sheria aina mbili.
Yes.
Kuna, yani Agano la Kale limetawanishwa sehemu mbili.
Yeah.
Kuna maandiko yaliyokuwa yanazungumza Waisraeli kwa wakati ule, kwa muda ule, kwa ajili ya kuwahifadhi kwa wakati ule, na kuna zile za ulimwengu mzima ambayo ni sheria 10 za Mungu.
Yeah. Yes. Okay.
Sasa kwa mujibu wa taifa kama taifa, muda wao wa kuhifadhiwa ulipokamilika, na maandiko yanasema kuwa at the opportune time our Lord Jesus Christ was revealed and manifested.
Yes. Yes.
So purpose yao ya kuhifadhiwa wakati ule ilivunjika ikaisha wakati Kristo Yesu aliondokea kwao. Alipoondokea kwao, mataifa tukajumulishwa katika uokovu ambao tunauzungumzia leo. Kwa hivyo vile vyakula na sheria zao za zamani haziwezi zikatusumbua sana. Ndio maana anakuja kuzungumza Yesu, Mtume Paulo anasema vyakula tukivizingatia sana havitukaribishi kwa Mungu wala havituondoi. Na katika maandiko matakatifu wa Korintho wa kwanza 10:26 nasema kuleni kila kitu bali msiulize maswali. Kwa ajili ya dhamiri zenu, ukiuliza maswali itakusumbua. Sasa sikiza, kuna watu walio na maamuzi tu kwamba sitakula mkate huu na huu kwa sababu ya hii na hii na hii. Yale ni maamuzi ya kibinafsi sana.
Okay.
Kwa hiyo tukilijenga hilo kwa msingi huo, tutakuwa tuna uwazi wa kutembea katika neema ya Mungu.
Yeah, asante mwalimu, nimepata vizuri.
Asante.
Lakini pia kuna changamoto kwa waumini.
Naam.
Lazima waelezewe.
Sasa lile ambalo tunafaa kufanya madhabahuni na katika kipindi ni kuondoa hizo shaka na kuonesha kwamba mkate ambao tunauzungumzia, chakula ambacho tunafaa kukitilia mkazo, ni chakula kishukacho kutoka mbinguni, nayo si mana. Maana Yesu anasema ile mana iliyopeanwa jangwani ilikuwa sio mana tu, ilikuwa ni mimi. Mimi ndio mkate wa uzima. Na maandiko anasema katika Yohana 6:32-34 ya kwamba yeye Yesu ndiye mkate wa uzima, yeye alaye Kristo Yesu. Hilo ndio jambo ambalo tunafaa tuzingatie. Nguruwe na nini na nini hazitupeleki mbinguni. Ninaweza acha kula nguruwe, niache kabisa niwe mtakatifu nisile nguruwe, lakini sina Yesu.
Ukweli.
Hapo jehanamu inanifaa.
Ukweli. Kweli.
Unaweza kuwa unakula nguruwe na Yesu Kristo yuko ndani yako, umepumzishwa na neema ya Kristo Yesu, mbingu inakufaa. Kwa hivyo tuangalie masuala ya muhimu kabisa katika wokovu na masuala ya muhimu katika uzima wa milele.
Naam. Naam, nadhani
Asante.
Nafikiri
itafika, ni wengi wako kwa laini mwalimu, na tena wakati hauko upande wetu.
naam, asante.
Asante sana kwa kupigia simu yako. Naam, tunapoendelea mbele ni kwamba Wacha nisome baadhi ya jumbe ambazo zinaingia kisha tuanze kumalizia katika hiyo sehemu. Kuna mmoja hapa anasema, mimi ni Albert kutoka Mombasa, nguruwe Mungu amesema akisema no question please. Alafu sijui amemaanisha nini kwa kusema hivyo. Mwingine anasema Nuhu alipewa ruhusa ya kukula wanyama wote bila kujali tabia yake, pamoja na mandege pia samaki kila aina. Mwanzo 9. Aha, asante sana. Kisha mwingine anasema kutoka Samburu, Mkristo anapaswa kuchinja kuangalia wapi? Wewe umesema angalie huko Meka, wao Wakristo angalishe wapi? Kisha mwingine anasema Matendo ya Mitume 19 hadi 17, eat when hungry, every animal is clean. Mwita nikiwa Makueni. Hamjambo walimu, mimi napongeza kipindi cha leo tukiwa na mume wangu Joseph, dada Josephine na mwenetu Godwill, ni mama Godwill, tuko Kilifi. Mwalimu, acha niweze kufafanua kitu ili tusije tukamaliza kipindi pasipo kukifafanua. Aya zile tulizozitoa katika maandiko matakatifu ya Biblia, hasa ile aya ya ilikuwa katika Hesabu na Mambo ya Walawi na Kumbukumbu la Torati.
Naam.
Zile aya ukizisoma utatambua ya kwamba wale wanyama najisi tayari ulikuwa umeeleza, labda tufafanue tena vizuri. Wale wanyama ambao ni najisi ni wana tu wa Israeli waliambia wasile, lakini watu wa mataifa walikubaliwa. Kumbuka hawa wote ni watu wa Mungu, hawa watu wa mataifa na watu wa wana wa Israeli. Lakini kusudi ambalo lilifanya Mungu akafanya hivyo ni kwa sababu taifa la wana wa Israeli lilikuwa ni taifa teule na Mungu alikuwa na makusudi nalo.
Naam.
Haikumaanisha kwamba hawa wanyama wengine ni wabaya. Kitu kingine ni kwamba sijui mbona watu wanashikilia sana nguruwe kuliko hawa wanyama wengine ambao wamekatazwa. Lakini kabla tulifafanue hilo, labda huyo anayepiga simu atatusaidia. Hebu tumpokee. Halo?
Hello.
Naam, Hope TV mwenzetu ni nani?
Mimi naitwa Steve.
Steve, tunaongea kuhusu habari za halali na haramu, unasemaje?
Nashukuru sana kwanza kwa mjadala na mafunzo.
Aha. Karibu, tupe mchango wako.
Jambo la kwanza,
Naam.
sisi tunaitwa Waafrika.
Mhm.
Sisi ndio Waisraeli.
Mhm.
The bloodline ya Jacob.
Mhm.
Hiyo ni jambo watu wengi hawana habari.
Tupe habari kivipi? Mhm.
Bible ni yetu sisi.
Mm. Mhm.
Sisi ndio Waisraeli.
Mhm.
Wale ndugu anasoma hapo Wayahudi.
Mm. Mhm.
Sasa sisi ndio tuliongozwa na Musa.
Mm. Mhm.
Na hiyo ni historia watu wengi hawana habari.
Sasa twende kwa somo la leo kuhusu vyakula.
Haya, somo la leo kuhusu vyakula.
Naam.
Muumba, tukisoma Malaki 3:6 ambadiliki.
Mhm. Mhm. Aha.
Na sheria zile alipea Musa ilikuwa zimegawanywa mara nne.
Mhm. Mhm.
Kuna moral law, civil law, dietary law na sacrificial law ambayo ilikuwa in bracket ceremonial.
Mhm. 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 Mhm.
Ile Masia alimaliza msalabani ni sacrificial law.
Mhm. Mhm.
Hizi sheria zingine zote zinasimama.
Mhm. Aha.
Sheria ya kuvaa nguo, sheria ya kufanya biashara, sheria ya vyakula, zote zinasimama.
Sasa kwa hii ya chakula ukisema inasimama, inasimama aje?
Ya chakula
Naam.
tukuje kwa chakula sasa.
Aha.
Mathayo 15, Matthew 15.
Aha.
Watu wengi husoma hiyo scripture bila kuielewa.
Aha.
Context, Masia alikuwa anaongea na Pharisees na scribes.
Verse. Verse.
Aha.
Kunawa mikono.
Aha.
Na hapo chini akasema sio kile kinaenda kwa tumbo ambacho kile kinatoka ndio kinafanya nini?
Hmm. Kinatia mtu uchafu.
Aha.
Mhm.
Sasa hapo na chini akawapea maandiko, commandments.
Naam.
Sasa tusipofuata commandments ambazo ndizo zina sanctify sisi, tunafuata sheria zingine ambazo ni za ibilisi.
Sasa
Sasa
tupe neno tu moja la kumaliza, manake wakati hauko pande wetu.
haya,
Naam.
iko namna hii. Zile Leviticus 11 imekataza, bado zinasimama.
Asante sana, tumekuelewa. Wacha tuweze kupokea.
Wacha niruhusu nimalize ya mwisho tu. Acts of Apostles chapter 10, ile kuhusu Cornelius, ile Peter ameona vision. Hiyo haikuwa inamaanisha vyakula, ilikuwa inamaanisha Gentiles hawachanganyikani na Jews. Jews hapa ni Southern Kingdom, Kingdom of Judah.
Sasa mbona wakatumia vyakula kuonyesha hayo mataifa?
Ni Bible inatumia similitude,
Asante, najaribu kukukata manake wakati umetuishia.
parables. Naomba mimi siku moja mnialike hapo tujadilie mambo pole pole.
Asante sana kwa kuleta hiyo hoja.
Nitashukuru sana.
Umesema unaitwa nani?
Mimi naitwa Steve.
Steve, tuma ujumbe mfupi katika namba yetu alafu tutawasiliana na asante kwa mchango wako.
Asante na kutumia saa hizi.
Naam, kisha katika ujumbe mfupi manake wakati hauko upande wetu, kwanza na kushukuru Zagamba kwa sababu unatutazama. Zagamba ni rafiki yangu mzuri ambaye hatujawahi kutana mwalimu.
Amen.
Sasa Zagamba nasema, walimu, someni Wakolosai 2:13 hadi 17. Mwalimu, naomba utusomee hiyo, labda itamaliza hoja hii kwa njia nzuri.
Wakolosai 2. Wakolosai 2.
2:13 hadi 17.
Mwalimu, naomba napo soma hilo andiko tuelewe ya kwamba Wakolosai 2 nimsomea alafu
Sawa. Wakolosai 2, Colossians chapter 2 13 to 17. Naam.
niseme neno la mwisho, sio? Na ninyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutotahiriwa kwa miili yenu, aliwafanya hai pamoja naye, akiisha kutusamehe makosa yote, akiisha kuifuta ile hatia iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigomelea msalabani. Hilo ndio andiko ambalo amelitoa.
Asante, akaigomelea msalaba. Sasa hujamaliza, soma 16 na 17.
Nafikiri hiyo ndio punch. 16 na 17. Andiko linasema, basi mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula au vinywaji, kwa sababu ya siku kuu au mwandamo wa miezi au sabato. Mambo hayo ni kivuli cha mambo yajayo, bali mwili ni wa Kristo.
Amina. Nadhani Zagamba na kushukuru kwa kutoa hiyo aya. Aya imesema ya kwamba mambo yote Bwana Yesu ameigomelea msalabani, ama ameitundika msalabani.
Gomelea.
Kwa sababu hayo maneno yalikuwa kivuli cha mambo mazuri ambayo yatakuja baadaye. Na kuanzia mstari wa 16 inasema, basi mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula, asiwahukumu ninyi katika vinywaji, au kwa sababu ya siku na mwandamo wa mwezi, kwa sababu mambo yote yalikuwa kivuli cha mambo yajao, bali mwili ni nani? Ni Kristo Yesu.
Wa Kristo
Huyu Kristo Yesu, haya maneno ya kusema kwamba sisi ni Wayahudi kwa sababu tuko Afrika, nadhani Bwana Yesu aliyavunja. Manake Bwana Yesu alikuja kuvunja kiambaza kilichokuwa kati ya Wayahudi na watu wa mataifa.
na watu wa mataifa.
Kwa hivyo kama unatutazama na wewe ni Myahudi, nataka nikuwe clear, Bwana Yesu alivunja hicho kiambaza. Kama unatutazama na wewe ni mtu wa mataifa, kama mimi ni mtu wa mataifa, mimi ni Mwafrika natoka hapa Kenya. Kama unatutazama na uko kama Mwalimu Zablon, basi nakwambia hivi, Bwana Yesu alivunja kiambaza kilichokuwa kati ya watu wa mataifa na Wayahudi.
Naam.
Ndiposa katika mambo ya Walawi, wale walikuwa ni taifa teule kwa minajili ya kuleta wokovu kwetu sisi watu wa mataifa, Minajili ya kuleta wokovu hata kwa wale ambao tunasema sisi ni Wayahudi. Na huu wokovu umeletwa na Bwana wetu Yesu Kristo. Na ndiposa katika Warumi 14:20 hadi 23 maandiko yanasema, kwa ajili ya chakula usiharibu kazi ya Mungu. Unasikia? Warumi 14:20. Kwa sababu ya chakula usiharibu kazi ya Mungu. Kweli vyote ni safi, bali vibaya kwa mtu alaye ni kujikwaza. Labda uisome ndio itoe, najaribu kuifafanua.
Naam. Naam.
Lakini maandiko yanatuambia ya kwamba tusije tukajikwaza kwa sababu ya chakula.
Naam.
Kama una ndugu yako na kweli ana imani dhaifu, usimkwaze. Lakini kama ana imani ya nguvu, kula vyakula. Kama una imani ngumu, kula nguruwe. Kama una imani dhaifu, usile. Kwa hivyo ni maamuzi tu ya kibinafsi.
Ni maamuzi tu ya kibinafsi, maamuzi ya kibinafsi.
Lakini mwalimu, nakupa dakika moja umalizie manake.
Tena mwalimu, isitoshe. Ni aya moja tu nataka kuisoma katika Yohana sura ya 6:27. Maandiko yanasema, msikitendee kazi chakula chenye kuharibika, bali chakula kidumucho hata uzima wa milele, ambacho mwana wa Adamu atawapa, kwa sababu hiyo ndiye aliyetuita na akatutia muhuri na Baba, yaani Mungu wetu. Aya 34 inasema, basi wakamwambia, Bwana, siku zote utupe chakula hiki. Yesu akawaambia, mimi ndimi chakula cha uzima.
Amen.
Yeye ajaye kwangu hataona kiu, hataona njaa kabisa, naye aaminie hataona kiu kamwe. Sasa haya ndio mambo ambayo nataka niyazungumzie, kwamba Kristo Yesu ndiye chakula halisi ambacho tulikuwa tumekihifadhi mpaka wakati wa mwisho. Tukiongea mambo ya haramu na halali, Yesu Kristo ndiye chakula halali.
Amina.
Vyakula vingine vyote ni haramu. Vinatumbuiza mwili, vinashibisha mwili, na mwili wakati wake ukifika utaondolewa, utaoza katika tope.
Amen.
Lakini yule mtu wa ndani ambaye chakula chake ni Yesu Kristo ndiye atakayeurithi uzima wa milele.
Ujue mwalimu, hiyo aya uliyoisoma ni Wayahudi walikuwa wakijadili na Bwana Yesu kuhusu habari za vyakula.
Naam.
Wakamwambia yeye atashinda Mungu aliyekuwa akiwapa chakula cha uzima kitokacho mbinguni.
Chakula kilichotoka mbinguni. Akamwambia kile chakula kilichotoka mbinguni kilikuwa kimetoka juu, ni mfano wangu. Lakini Yesu anawaambia kuna chakula ambacho si tu mbinguni, bali kinatoka milele, kinaenda katika uzima wa milele.
Cha uzima.
Unajua kuna uzima wa milele na uzima wa mbinguni. Kuna watu wanafikiri kwamba uzima wa mbinguni ni mbinguni tu hii. Maandiko yanasema mbingu na ulimwengu utaondolewa na vitu vyote vilivyomo, lakini Bwana atabaki milele na neno lake litabaki milele. Bwana yuko wapi? Bwana hayuko mbinguni. Bwana yuko katika mahali panaitwa milele. Kutoka milele aliumba mbingu na nchi, na kutoka milele ataiondoa mbingu na nchi. Sasa uzima tunaupata si uzima wa mbinguni, ni uzima wa milele. Tunataka kuwa katika milele ya Bwana, na chakula hicho cha milele kitatupatia uwezo wa kuingia hiyo milele, na ni Kristo Yesu.
Asante sana mtazamaji wangu, kusema kweli somo la leo naona limekuwa moto sana, na pengine Mungu akitujalia itabidi tuliendeleze wakati mwingine ili tufafanue hasa mtazamo maandiko matakatifu ya Biblia ni upi. Lakini kufikia leo, kama utasahau mambo yote kuhusu somo la leo, usisahau hiki ya kwamba Bwana Yesu ndiye chakula ambacho tunahitaji tukile. Sasa tujiulize, kama vile wanafunzi walivyomuuliza Bwana Yesu, ukisema tukukule na wewe ni binadamu itakuwaje? Sasa hilo ndio swali pia nataka wewe ujiulize. Tunapomkula Bwana Yesu tutakuwa katika hali gani? Naamini umeweza kubarikiwa jioni ya leo. Kimekuwa kipindi chako cha Yesu Ndiye Njia, na hii ni Hope TV ambapo tunasema you look and live. Tunasema Mungu akubariki wote ambao umetuma ujumbe mfupi siku ya leo. Sijausoma sana, usifikirie sijaupitia. Tunaupitia na tutaushughulikia kadri ya vile ulivyo. Kwa hivyo tunakutakia baraka za Mungu, na hebu acha tufunge kipindi cha leo kwa neno la maombi. Kwa hivyo narudisha nafasi hii kwa Mwalimu Shaaban.
Naam.
Ombea huyu mtazamaji wetu, umkabidhi mbele za Mungu, lakini zaidi muombee aweze kupata chakula cha uzima ambaye ni Bwana wetu Yesu Kristo.
Amina, asante mwalimu. Mtazamaji, nakushukuru sana kwa kuwa pamoja nasi mpaka mwisho wa makala. Kwa hivyo ninaomba Iwapo wewe hujampokea ule ambaye ni mkate wa uzima, hujapata nafasi ya kufufuliwa na Kristo Yesu, yani hujawahi omba ile ombi la kumkubali Bwana katika maisha yako, ningependa nikusaidie katika ombi hilo. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa maana neno lako limekwenda hewani na kunifikia. Asante kwa damu yako uliyomwaga. Asante maana wewe ni chakula cha uzima. Naomba uingie maishani mwangu. Andika jina langu katika kitabu chako, ewe mwana kondoo. Niokoe, nisamehe dhambi na unifanye kuwa mwana wako leo na hata milele. Asante kwa kuniokoa na asante kwa kunikubali. Katika jina la Yesu nimeokoka na kuamini. Amen.
Amen.
Iwapo umeomba hilo ombi, ningependa nikubariki. Baba Mungu, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya mtazamaji ambaye amekuwa pamoja nasi tangu mwanzo wa makala na hata mwisho wa makala. Umetembea pamoja nasi sisi, Bwana wa majeshi, umetufundisha hekima nyingi kupitia kwa maandiko matakatifu. Mbariki mtazamaji popote alipo katika Jamhuri ya Kenya na nje ya Jamhuri ya Kenya, walioko Kampala, Uganda, waliopo Tanzania, waliopo Afrika Mashariki, ulimwengu kote, wametutazama kutoka Durban, South Africa. Bwana, tunaomba ukawabariki watu wako popote walipo. Neema yako iwe juu yao. Acha upatikane kwao kwamba wewe ni mkate wa uzima. Wapa nguvu ya kutembea pamoja nawe na ubariki maisha yao wanapoondoka na kurudi. Ni katika jina takatifu la Kristo Yesu tumeomba na hata kuamini.
Amen.
Amen.
Na mtazamaji wangu, kama umeomba hilo ombi, bila shaka umeweza kupokea mkate wa uzima, na tunashukuru na tunasema tu hadi wiki ijayo, kwaherini.